We are right now. So you can imagine this is a good one. And this is where our top runners are training. This is where our world record beaters, they were training in the same course. Name Eliud Kipchoge will tell you how many times he has used that road. And the new kid on the block, he has also used the very road. And from where we were starting, it was just 1.5 kilometers to his home. You can just imagine that. Even the winner, the latest winner of Frankfurt Marathon, he was also, and he was just few meters from that place. And Vivian Cheruiyot along the road, where we were doing the running, is only 5 meters from their home. I think this was an incredible race we have had today. The Honorable Cabinet Secretary, I want to start here by, yes, naona mama anafunga akina mama, wanaume wanapewa t-shirts. Women are viable in the society. Ukiangalia hata uchumi ya nchi, wa mama ndio wako mbele. Wazee wengine saa hizi mnajua penye wako, si ndio? Lakini wamama wako wanauza mboga, wanafanya nini? I'm waiting for you, Madam Lona, umalize. Pe uzeni. Basi bacha tuendelee sasa.
One more here.
Haya.
One more here.
Who is coming? Okay. One for Billy. Mgeni wetu wa heshima mbele yenu hapa ni huyu anaitwa Billy Koskei ambaye ni jirani ya Wesley Korir, the Honorable Wesley Korir. Huyu mzee ni katibu wa chama cha riadha katika North Rift, na yeye aliweza kupatia nishani ya dhahabu Uganda in 1970, but in 1974 he also gave a gold for Kenya in Christchurch in New Zealand in the same event, 400 meter hurdles. Na siku hiyo, na I want to challenge the coaches, in 1974 tulete medals mbili ya hurdles, 110 meters hurdles courtesy of Fatwell Kimaiyo and 400 meters hurdles courtesy of Billy Koskei. Huyu ambaye anafuata, he was ahead of Billy a bit. In 1968, he was in the trial for the Kenyan team and he came second. But because of logistic issues, he could not make it to Mexico Olympics. And his Mwalimu Cherop, Paul Cherop,
Piga makofi Paul Cherop.
When he was in St. Patrick's High School in Iten. I don't know, he's saying, the Honorable Ababu Namwamba is saying when he was in Iten, there was somebody, there was a teacher by the name of Namwamba. Is that you're saying? Ababu, not you, perhaps your father. With us here also, a superintendent of police. This man here has history. He won a gold for Kenya in 1911 in Daegu.
1911.
No, sorry, 2011. I'm sorry. 2011. Leo ni Jumapili, sasa unaona mmecheka. Thank you very much. And 2011, he won a gold for Kenya in Daegu. And this man, he has done 2:10 21 times in marathon. This man here, Abel Kirui. Chepkoyo, Henry Chepkoyo Cherono also did very well, not really in the track, but in the roads and the marathon is here. Chesire, 5 times representing Kenya in the Olympics, 4 times coming number 4. 4 times. Joseph Chesire is an entrepreneur in this county. He has a good school called Sirere, Kapserere, and that is Joseph Chesire. Leo ni siku yake, birthday yake.
Oh, happy birthday. Happy birthday.
Ni birthday yake leo ya Chesire. Asante sana. Ndaruka huyo mzee kidogo. Naenda Luke Kipkosgei. You know the world record for the 3,000 meters steeplechase is 7:20, courtesy of Daniel Komen. This man has done 7:25 in the 3,000 meters. Luke Kipkosgei.
I'll go to Daniel Komen. Daniel Komen, he owns Mercedes Benz. For anybody who can break his record. But the other day, the indoor record for Daniel Komen was broken by an Ethiopian. But he still holds the outdoor record of 27 minutes, 20 seconds, point 67. That is the record held by Daniel Komen. This is 20, the record is 27 years old. Mheshimiwa Wesley Korir, 27 years old, you can imagine where were you that time? Huyu anaitwa Kombich. Kombich Ismail is a renowned 800 meters and 1500 meters. But they are the people holding the world record for the 4 by 800 meters. Kombich, Wilfred Bungei, Mwengi Mutua, and the man who is in charge of presidential escort, that is Yamboi, in charge of the security. Murkomen, hiyo unaona hiyo ni sawa. Haya, Lona, you all know Lona. I know in Kenya we have several billionaires, but I don't think they have a mark like that one of Lona. Lona has a stadium here. Babu na Mwamba, she has a stadium here. Sisi tunatumia. Hata sisi yeye ameambia sisi tutatumia wakati wa county championship and regional championship. Sasa this lady ndapea nafasi aseme kidogo baadaye. Sally Chepyego, she won a gold in the junior 3000 meters. Na juzi alikuwa kwa timu yetu ya World Championship kule Budapest. She came 7th. Very good. Mary Keitany, our big sponsor in this. Kwa nini hata kuja? Our big sponsor in this race. She also sponsored us in this race. And she holds the record for women, only women. Mary Keitany, 2:17. She's here. A great entrepreneur. The Honorable Chebochboch ran incredibly in so many races. And that's why he's also an entrepreneur here. He has a school called Salaba. He's also representing the people. He's giving back to the society. We are grateful to the County Assembly for supporting us. Former steeplechase runner, anaitwa Anthony Kiprono. He used to run the 3,000 meter steeplechase. Kabisa. Susan Sirma, the first Kenyan woman to win a medal in World Championship in 1991. He gave a bronze in the 3,000 meters. That is Susan Sirma. The Honorable Korir, in 2016, he was the captain of Team Kenya in Rio de Janeiro. He was there, he was the captain of the Kenyan team. And he has a school called Transcend Academy. And I hope, allow me now to introduce here a lady here. This is none other than Faith Kipyegon. And she is a neighbor to the Honorable Murkomen in the other side of Embobut. She is, all the way from Keringet to Embobut. And all this forest, isn't it? You can imagine that. Their husband won a bronze medal in the Olympics 2012 in the 800 meters. When Rudisha won a gold, a guy from Botswana, and then Kitum. And lastly, the father of all marathons in Kenya. You know, people don't know that. This is the only man. Ibrahim, kuja mbele kidogo. One, he was in St. Patrick's Iten High School. He used to run 800 meters and 800 meters, 15 and steeplechase. When he went to the United States, he transformed. He moved from the very events I've mentioned to marathon. He has a name in Honolulu, 3 times Boston winner, 3 times New York winner, and the Kenyan captain in the Olympics 1988. And that is the time the Honorable Murkomen, top runners that represented Kenya were from universities in America. This man was there. Now, allow me, and this particular road ambayo tulikimbia leo, is we did with him the measuring for 12 good hours. So I want to really comment on you. You did something. He really sacrificed it. From saa moja mpaka saa tatu ya usiku. Oh, more than 12 hours. Well, 12, isn't it? So, before I give to the ladies here, waseme tu, msikie sauti yao. Wacha nianze na the legend here.
Good afternoon, everybody. Your Excellency, Elgeyo Marakwet County, Honorable Wesley Korir, CS Sports, Ababu Namwamba, CS Road, Murkomen, our Member of Parliament who is present, our Governor from Baringo is present, and of course the most who mwenye anatutetea as women representative, we honor you that you are here and you've been supporting us. I want to greet this congregation, this mkutano wa leo. I want to greet you all and thanks for the support that you have shown to runners here in Iten. I think because of the way we live with the community, if the community didn't appreciate us, we would have never been here as athletes. So that two-way working together with the community. So the community, thank you so much. Otherwise, we would be running fast, but if we don't have somebody to accommodate us, we would not be here today. And thank you for everyone who sponsored this event today and those who've worked hard. Asanteni sana. And thank you for giving me this time. I am humbled, I am honored, and I'm happy to be here with you. And karibuni sana Iten, and hoping to see you again and again. Thank you.
Faith, unajua watu wanataka kusikia sauti yako.
Our guest today, the two guests, Governor Elgeyo Marakwet, all protocol staff, wananchi wa Elgeyo Marakwet, hamjambo. Hamjambo tena. Naitwa Faith Kipyegon, nakimbia 1500 meters. Kwanza ni kushukuru Mungu na kushukuru Governor wa Elgeyo Marakwet kwa ito uliweza kukuja kusaidia upcoming athletes kupata chance ya kukimbia nyumbani. So thank you so much and God bless you. Thank you.
Basi hiyo ni Faith. Ya mwisho sasa ni kwanza Komena kuna shule inaitwa Botas ambayo iko Eldoret. Nataka kushukuru sana NYS, National Police Service, our schools ambao walitusupport. Thank you so much. Na jana tulikuwa na watoto, wazazi walitupatia watoto, na juzi tulipanda miti kupitia kanisa ya walitupatia miche Baptist Church Parkland. Hussein.
Asante sana. Mgeni wetu wa heshima kwa siku ya leo, CS Sports, CS Transport, Governor, PS, ama governors ambao wako na wanariadha wenzangu. Yangu kwa niaba ya wanariadha, ninasimama hapa kushukuru nyinyi sana. The awareness in sports in Kenya iko juu sana, na the reason why imekuja juu is because of the support we are getting from the government, the support we are getting from the counties, the support we are getting from all ministries. Bwana Waziri, juzi I am a certified measurer. I am almost the only measurer in Kenya for a marathon to be recognized by World Athletics na AIMS. It must be certified by a certified measurer, and I am that certified measurer. So all the marathons in the country, I'm the one who certifies them. And always, whenever we do the measuring, the cooperation I get from the ministry, from police, from everywhere, iko juu sana. When we had the Nairobi City Marathon, Bwana Murkomen na ministry yako walitusaidia na we measure the road. There were some areas which was done. Asanteni sana. So sitaki niseme mengi. These athletes which you see here, wageni wetu, these are very useful. Si wanariadha peke yake. Wakishamaliza kukimbia, they are very useful. Wanafanya kazi mzuri. Majority of them, I think 90% are really assisting na wamechange lives. Asante sana. Sitaki niseme hivi. Thank you.
Asanteni sana, naomba kwa heshima mketi. Cheboibo, you have your time. Wewe nenda huko sasa. Basi nachukua nafasi hii sasa kuita waziri wetu wa michezo aweze kuja hapa. Ni waziri ama ni chama? Kutoka hapo chukua shukane. Sasa sijui ni
Mgeni wetu wa heshima na wageni wote, niruhusu nimkaribishe Chairman AK North Rift, Mr. Pkemoi aweze kuja hapa kuongea tu kidogo ili tuweze kuendelea. Kumbuka wanariadha wetu wamekimbia mita ama kilomita 42 marathon na wamechoka, na tunataka kutumia wakati mfupi sana ili tuweze kuwaruhusu. Tafadhali Chairman North Rift aje hapa na mawaziri wenzangu, tafadhali chairman akiwa hapa tuweze kushuka jukwaa tuweze kujitambulisha.
Asante sana waziri. Basi Waziri Ababu Namwamba, waziri wetu wa mchezo, Waziri Kipchumba Murkomen, mtoto ya nyumbani, na Your Excellency the Governor of EMC, Excellency the Governor of Baringo, all protocol observed. Good afternoon. Mine is very brief. Number one is I want to thank all the athletes who came today and participated in the International Marathon. Because without you, we cannot call this marathon a marathon. It's because of you athletes. Thank you so much. Number two, I want to thank the participants, the spectators. Uwanja nimeona imejaa bwana waziri, na ni Jumapili. Sijaona Iten ikijaa hivi Jumapili, huwa inakuanga ni Jumamosi siku ya soko. So nashukuru nyinyi sana mashabiki wetu. Ya tatu, bwana waziri, nimeona leo umekuja na nyumba mzima. We are very happy to see the other team are here, full of them, and want to appeal to them. This is the only region with a lot of competitions or championships. You remember next week we have another race in Kacheliba in West Pokot, 10-kilometer race. So we appeal to the ministry to make sure the others are always in our events so that we fight out the menace. So on that very short, I want to say thank you, and we continue to grow Iten in the national marathon.
The one of this ID tafadhali, Eric Steven Osoro, tafadhali njoo hapa tafadhali, Eric Steven Osoro.
Name and department please, faster.
Thank you, guest led by the CS. I'm Alphaeus Tanui. I'm the CEC in charge of Finance and Economic Planning. Thank you.
All protocol observed. My name is Monica Rotich, CECM Public Service Management, Administration and ICT.
All protocols observed. I'm Jason Lagat, the CEC in charge of Water, Environment and Climate Change. Welcome.
I am Edwin Kibor, CEC in charge of Education and Training, Elgeyo Marakwet.
Michael Kibiwot, CEC for Health Services, Elgeyo Marakwet.
Robert CEC Job Cooperative Trade, Industrialization, Tourism and Wildlife.
Edwin Seronai, CEC Agriculture.
Emmy Kosgei, CEC Roads, Public Works and Transport. Blessed are those whose feet bring good news. We believe good news are brought here today.
Engineer Lucy Ngendo Njoroge is my name, Waziri wa Uasin Gishu County, Youth Affairs, Sports, ICT and Innovation. I'm happy to come and support my colleague.
Hata mimi niko na counterpart.
All protocols of Dr. Seli Kimosop, Chairperson of the County Public Service Board.
Lorna Kipsang, Chief Officer, Office of the Governor.
Lily Kimeto, Chief Officer, Sports, Youth Affairs, Culture, Children and Social Services. Karibuni.
My name is Edwin Komen, Chief Officer for Agriculture and Irrigation. Thank you.
Asante mawaziri wetu na chief officers. Wacha nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa sababu ya kazi ambayo imefanyika. Mimi kwa sababu mkubwa wangu yuko hapa leo, mimi ninasema tu asante na niwakaribishe katika awamu ya tatu mwaka kesho. Tumeshukuru kwa sababu ya kazi njema ambayo imefanyika. Tumekimbia kwa sababu ya climate resilience. Nataka kushukuru wakimbiaji wote ambao walirejista katika Iten International Marathon. Nishukuru AK kwa sababu ya kudhamini marathon hii ya Iten International Marathon. Mimi nasema asanteni sana kwa wahisani wote. Mniruhusu niweze kumkaribisha leader of majority Kutoka County Assembly yetu ya Elgeyo Marakwet ambao wameweza kutusupport sana. Chairman wangu yuko hapa, kisha tuweze kuwakaribisha wageni wengine. Wale mashujaa wetu hakika wamechoka na wanataka kutuzwa na kuweza kwenda nyumbani. Leader of Majority Honorable Steve Cheruiyot, karibu sana. Kwa muda mfupi sana, karibu.
Thank you. Thank you, Waziri. Our chief guest, the CS for Sport, Mheshimiwa Honorable Ababu Namwamba, pia waziri wetu wa barabara, Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, governor wetu His Excellency Rotich akiwa na mke wake, pamoja na governor jirani kutoka Baringo. Tuko pia na wabunge wakiongozwa na mbunge wetu Adams Kipsanai, our women rep Mheshimiwa Caroline Ngelechei, pia Mheshimiwa Wesley Korir, pamoja na waheshimiwa wote, wakimbiaji na wananchi. Chamgei. Bwana asifiwe. Kama mmefurahia sherehe ya leo, hebu tusalimiane namna hii. Bas, kwa sababu ya saa, ningeomba MCAs wote ambao wako hapa kutoka Elgeyo Marakwet pamoja na majirani tuje mbele, tujitambue, tujitambulishe kwa wageni wetu. Mimi jina langu naitwa Mheshimiwa Steve Cheruiyot, mimi ndo MCA hapa Iten, Kapchemutwa Ward, na pia kwa bunge letu la Elgeyo Marakwet mimi ndio leader of majority. Nafikiria hivyo ndio tutafanya introduction. Wacha tuanze na Mheshimiwa Gilbert hapa, yeye ndio chair wetu wa sports.
Waziri wa barabara Kipchumba Murkomen, Waziri Ababu Namwamba, magavana walioko hapa, itifaki sote zikizingatiwa na kutiliwa maanani. Wananchi chamgei, Bwana Yesu asifiwe. Yangu kama sports chair waziri, ningependa kuwashukuru kwa kufika siku ya leo, na nataka niseme kuwa kwa sababu mmefika hapa siku ya leo, yetu ilikuwa ni kufanya introduction, lakini nataka niombe jambo moja. Najua waziri, mkiwa hapa siku ya leo, mumeona penye tumefanyia event yetu ya leo siku ya leo waziri. Mumeona hii uwanja penye tuko, wananchi wanaumia kule wakisimama. Tafadhali waziri, mtusaidie kututengenezea hii uwanja ili tuweze kufanyia sherehe moja na zingine. Ya pili, ningependa niseme kama chair, najua ni introduction lakini it is very important. Waziri, you know we are the only mandated people to speak truth to power. So sisi tunataka kusema kwa sababu ndio mtachukua na mtufanyie. Waziri, juzi ulituambia maneno ya Kamarin, ukasema tunahitaji high altitude na pia tunahitaji stadium. Sasa nilikuwa nakuomba waziri, ile maneno ulikuwa umesema, wacha Kamarin ibaki ikiwe stadium na utuchengee tena high altitude, kwa sababu watu wa Elgeyo Marakwet wanahitaji Kamarin wafanyie sherehe zingine na high altitude wafanyie maneno mengine. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Gilbert Kipkosgei Ngetich, mimi ndio Chair Sports Committee Elgeyo Marakwet County Assembly. Asante.
Asante Gili, umeongea vizuri, asante sana.
So asante sana, mimi naitwa Honorable Davis P. Ward, MCA nominated from Embobut Embolot Ward. Pia ningeomba at least next time tuwe na marathon moja kule Embobut Forest. Wakati tunaona Faith Kipyegon anatoka karibu na Embobut Forest, pia Senator Murkomen anatoka ndani ndani kabisa ya Forest. Tafadhali organize one. Thank you.
Asante Mheshimiwa Davis, asante.
All protocol observed. Naitwa Mheshimiwa Kimoe, MCA representing gender. Karibuni nyote.
Kwa majina naitwa Honorable Eda Rotich representing gender. Karibuni Elgeyo Marakwet. Thank you.
All protocol observed. Kwa majina naitwa Jonathan Tanui, MCA Soi South Ward. Asante.
Mtawaambia kikureno Tabitha Kimoning abunu Soi North Ward. Utasaidia waziri mwingine aweze kuelewa. Asante.
Mheshimiwa Paul Suter representing Sambiriri Ward.
Very good. Asante.
Karen Koech, specially elected Elgeyo Marakwet County.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Matthew Cheruiyot representing Kaptarakwa Ward. Thank you, karibuni.
Yeah, asante. Simon Chepseba representing Soi North Ward.
Asante.
Abdi Joshua Kipruto, MCA Kapsowar Ward, Committee Chair Water, Environment and Climate Change, Kwambo Chebet.
Asante Mheshimiwa.
Waziri CS na sisi wote. CS, allow me to say one.
Or two on behalf of athletes. Waziri, we are so happy to see you today here. And juzi tulisikia ukisema utatujengea high altitude training center. Waziri, I have been an athlete. Today we had a very strong athlete running. If those athletes never trained, leo hatungepata yule mtu amekimbia vizuri. Ombi langu kwa niaba ya wanariadha wote, ombi langu kwa niaba ya wanariadha wote, please. National government walikuwa wametujengea Kamariny mpaka mahali. Tungeomba kwa unyenyekevu. Iten today is a very small town, but it is known all over the whole world. I ran and I've been second in Boston. I ran and I've been second in New York. But we were training here in Iten. Please consider this stadium of Kamariny. Number 2, Waziri Murkomen, wewe ni mtu wetu wa barabara na ni wa Kenya mzima. Sisi tuko na msituni huko kama Sing'ore. Please, our governor akikuja ofisi yako, please utupee pesa kidogo tutengeneze barabara huko kwa forest, ndio vijana yetu wakikimbia tutapata Kipyegon wengi na wengine.
Asante.
That is very strong. Leo tumepata kila mahali imewekwa lami. Hawa wanariadha hawana mahali wanafanya mazoezi, ndugu yangu. So tunaomba kabisa. Ya mwisho, Murkomen, ukienda njia ya Piretwa kuna bridge. Juzi father alilala huko mpaka saa 7 ya usiku. Naomba waziri, chukua hiyo kama emergency. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tumpigie makofi, asante sana.
Thank you.
Nafikiria mheshimiwa ameongea kwa niaba ya assembly yote. Mi ningependa tu kusema receive apologies kutoka kwa speaker. Governor angependa kuwa hapa but is chairing a County Assemblies Forum Governing Council in Nakuru, na amesema tuko pamoja. Sisi kama County Assembly of Elgeyo Marakwet tumejiunga kwa hii race kama corporate sponsor na pia tumewasupport na tumejitolea pia kama hii race pamoja na hata ile mchezo ya Governor wa Raia Cup itahitaji budgetary support, sisi tutawasupport kule assembly. Your Excellency, CS Ababu Namwamba, tunakushukuru sana kwa kuattend mkutano ya leo. Our race ya Iten International Marathon imefanya vizuri sana. From the testimony ya our winner, the person mwenye amewin leo, anasema this is first race and he has clocked 2 hours and 12 minutes. Nimesikia Mheshimiwa Wesley Korir kutoka kule Trans Nzoia anasema his first race alikuwa na 2 hours 12 minutes. So this guy is destined for greatness. Asanteni sana, may God bless you.
We are closing live at 1, and kindly let's go faster so that we can have our guests enjoy the media house. Allow me to welcome Honorable Adams Kipsanai, our MP here. Makofi kwa Mheshimiwa Adams. Karibu Mheshimiwa, ili uweze kuwakaribisha waheshimiwa wengine na kuweza kwenda. Karibu sana.
Asante sana. Waziri wa Michezo Mheshimiwa Ababu Namwamba na Waziri wa Barabara Kipchumba Murkomen, gavana wetu na viongozi wa siasa wote na wananchi wote, hamjambo. Bwana asifiwe. Kwanza mimi ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyinyi wote hapa Iten Town na County Elgeyo Marakwet, the County of Champions. Nasema karibuni sana. Ya pili ni kumshukuru Mheshimiwa Governor na County Government of Elgeyo Marakwet pamoja na partners wote for organizing such an important event that has brought so many, many participants from across the country. I want to say, Governor, asante sana. Indeed, today's event has proved that Elgeyo Marakwet is the true home of champions, followed by the rest. Before ongelee champions ni Elgeyo Marakwet, alafu others. Tunasema asante sana. Mimi niko na matumaini na nimejua kwamba wale wote wameshiriki katika mbio ya leo, wengine watapata opportunity kwa sababu wamepata A platform of showcasing their talents. Na I'm convinced that maybe next year wengine wanaenda kuperform kwa national athletics na competitions mengine mengi. Nikikuja maneno ya uwanja, Mheshimiwa Waziri, mimi sitaki kurudia tena kusema oh, nini nini nini. Ile kitu hao wananchi wanangoja hapa, apart from hii mazawadi ambayo inaenda kupeanwa hapa, wanaongoja tu useme uwanja ya Kamariny inaanza lini na status yake ile ambayo ilikuwa imewekwa hapo mbeleni. Ama namna gani wananchi? Sio mnaongoja uwanja? Kwa hivyo wakati ulisema kuna mabadiliko kidogo, sisi hata hatukukula. In fact, kaunti yote watu wale fasting and praying. Lakini tulipozungumza na Mheshimiwa Rais na akasema kwamba maneno imerekebishwa, I am convinced and I know that today you will pronounce yourself ile siku stadium yetu ya Kamariny inaanza. Kwa hivyo ningependa tu kuambia watu wa nyumbani wote tukue tayari. Job opportunities ambayo inakuja kupitia construction ya hiyo stadium itakuwa mingi zaidi. Ara ongechopkei bicho tugul jo watu wa mijengo, transporters, nini. Waziri anakuja kutangaza siku ya kuadvertise tender na kazi inaenda kufanya nini? Kuanza. Si kazi ni kazi ama namna gani? Kwa hivyo sitaki kusema mengi, nataka tu kusema sisi kama wabunge wa kitaifa, governor, we have always assured you for our support. On behalf of my colleagues ambayo hawakuweza kufika, nataka kutoa apology yao, Mheshimiwa Gideon Kimaiyo and Mheshimiwa Timothy Toroitich na vile vile Mheshimiwa Kangogo Bowen wako shughuli tofauti tofauti ya kibunge kule Mombasa na humu humu. Kwa hivyo sasa, kwa sababu ya wakati, nataka kuchukua nafasi hii kumwalika Mheshimiwa Women Rep, na anapojiandaa kuja, Mheshimiwa Waziri wa Barabara, wewe uko area. Sisi hatuwezi kukuambia ile maneno cho kimwoun ngolin kele kimeche siai ni, kimeche siai ni. Inye kengen kele itinye report card ako ng'alek tugul chebo emoni. Kongoi eng oret nekoitech eng yo, Lilies, wapi, kila mahali inaendelea maneno ya ujenzi ya lami. Kikeni kityo imwa ile tou au yo nikinye bo Kiptabus akoi Sirikoit olin akoi nin bo olin bo nin simwochi bichu ile tos tou au yo. Lakini kimeche kemwoun kelechin metoptopen. Akot ngomech komwa biik alak ng'alek alak kole oh sijui ne kimushini nebo uyo ak ne ak ne. Kimiach ngangari akenget kele wewe ni ndume kamili. Mekany kotishani biik chemengech kotom kemwa wenyewe inai ile mami ng'ala bo we relax. Ako kialechin chobwech ortinwechu tugul amu you have a bright future. Ko ngot ko kakeit mahali ametar ko tun imi tai yun manyawany ane ami ofisit noto. Ameche aib nafasi ni aib akur Mheshimiwa Women Rep. Karibu Mheshimiwa Women Rep. Women Rep alijaribu kukimbia sana, kachelewa kidogo amun koekyi konome chebo sinendet. Karibu. Karibu Mheshimiwa Women Rep.
Sasa ukifanya and then unless nifanye hivyo basi. Waziri wa michezo, waziri wa infrastructure and roads, Governor Cheboi, Governor Wesley na wageni wote, itifaki zote zikizingatiwa pamoja na wananchi wa Iten, chamgei. Ongegatkei chamgei. Karibuni Iten siku ya leo. Waziri wa michezo, pongezi kwa kufika kwetu mapema sana. Hapa ni nyumbani na uliona vile ilivyo asubuhi. Nataka tu nikujulishe kuwa this is a county where our only resource that we are sure of is talent. And the talent is not football. I know you come from where people are footballers. Ours is athletics. Tunazingatia sana na tunapenda sana. Na ndio maana uliona hata mimi nilijaribu kukimbia, Mheshimiwa Adams alinishinda na kidogo sana. Ni kwa sababu kuna kitu area hii inasemwa tuminemet. Vijana wanatairi area, so mi jana nilienda nikakeshea huko mpaka asubuhi.
So nikachelewea hapo, lakini tuko tu sawa. Waziri, mimi nitakuwa tu very brief. Mimi nataka tu kusema pongezi kwa wale waliparticipate na wakashinda, na wale hawakushinda, nyinyi ni washindi wa kesho. Unapoona hapa, unapoona wanariadha wengi wenye wameketi hapa, waziri, hawa ni watoto wa nyumbani kwetu. Hii stadium yetu ya Kamariny, waziri, without mincing my words, tafadhali ile idea ulikuwa umekuwa nayo, please go slow on it. Sisi tunahitaji vile ilivyokuwa. Wakati William Ruto alikuwa deputy president, he promised us that he is going to ensure that the stadium is completed. I think the legacy of the President William Ruto in Elgeyo Marakwet is Kamariny Stadium. Sisi tu tunaomba ikuje tu vile ilikuwa imepangwa, ile resources ilikuwa imewekwa isipunguzwe, kwa sababu that is our only resource in this county that we have, so that we produce more Kevin. You know, Kevin is from our county, so that we produce more athletes. So waziri, hiyo ni ombi langu kwako na tunaomba ututumizie namna hiyo. Otherwise, wananchi wa Iten, kongoi, asante sana kwa kujitokeza in large numbers to participate. Na Gavana Wesley, gavana wa raia, mimi ninakuunga mkono na mimi ninakushukuru. Gavana ini nyondet ko mining, lakini tuguk cheyoe ko echen cheuen chemakingen. Ak akere ale makiachen betusiek cherubei, abwati ale koime kemba gavana ini koek president. Amefanya, ameleta dunia mzima kuja hapa na tunamshukuru sana. Sina maneno mengi, watu wa Iten, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Women Rep wetu. Sasa hivi ningependa kuchukua nafasi hii kumuita Senator wetu wa Elgeyo Marakwet, Mheshimiwa, oh, Deputy Governor, sorry, Deputy Governor Professor Cheserek. Makofi kwa Deputy Governor, makofi, makofi. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Sanai. God is good all the time, and that is his nature. Our chief guest, our brother and our friend of Elgeyo Marakwet County. Mheshimiwa Namwamba, tumekungoja sana. Na nafikiri leo Iten tukimaliza hii sherehe itanyesha. Umefika nyumbani, karibu. Our own brother, CS for Roads, karibu nyumbani. Our friend PS Sports, jirani wetu Tum, karibu sana nyumbani. Of course, my boss, our governor, and our neighboring governor from Baringo, karibu nyumbani ya Bwana Cheboi. Our elected members of parliament and assembly and all partners and friends of Elgeyo Marakwet. Welcome to Iten International Marathon, the second edition. I will just take a few minutes. Number one, allow me to invite the senator of this county to give his remarks. Then I will also be inviting the county commissioner. Then finally, I will invite His Excellency. Then he will be now inviting the other visitors. Karibu sana, Senator.
Asante sana DG, mawaziri wetu ikiongozwa na waziri wa sports, my colleague in the 11th Parliament, Waziri Ababu Namwamba, Waziri Kipchumba Murkomen, governor wetu Wesley Rotich na mke wake, governor wa Baringo Cheboi, our colleagues members of parliament, our MCAs ikiongozwa na majority leader, my spouse, bibi yangu wako hapa, wasimame waonekane tu so that people wajue hako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, asante sana. Kabla niongee, nataka ni donate 1 minute of my time to my colleague Wesley Korir. Wesley Korir kuja hapa. Unajua kuna kitu tunangojea by December ipe, lakini itaiba. Nataka 1 minute only.
Thank you so much, Bwana CS, CS Namwamba and Murkomen, Bwana PS, governors present here na wakimbiaji na watu wa Iten. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Wesley Korir, mbunge wa Cherangani. Mimi sio governor hapa. Najua nimepewa governor wa Elgeyo Marakwet kwa muda sana, na one day maybe nitafuka nikuje nikuwe governor hapa, ama utaanza kunilipa nikiitwa governor kila wakati.
But mimi nafurahi kuwa hapa. Mimi nimekuwa mkimbiaji, mimi bado nakimbia. Bwana Waziri amenipa kazi kidogo hapa ya kufanya kuhakikisha kwamba watu wetu wanakimbia clean. And I am the chairman of the multi-agency committee ya anti-doping. Na ametuambia kitu kimoja. I want to give one message. Vijana wetu, tafadhali, tafadhali naomba kwa moyo mkunjufu kwamba tumalize hii mambo ya doping. Better run clean and have a good name than be caught and destroy your name. Naomba sana kwamba tuchunge madawa, mtu asikudanganye, mtu asikuambie chochote. Na wananchi wa Iten, tafadhali, wale watu ambao wanakuja hapa kuharibia sisi watoto wetu, tuwatoe, tuwafukuze, watoke Iten. Tuseme hapa Iten ni mahali ambapo tunataka watoto wetu waishi vizuri, wakimbie naturally na waweze ku earn their living through running. I want to say to those people who are coming from outside, those foreigners who you come to Iten and you come and lie to our kids here, your time has come. I will come after you. I'll make sure that if you come to Iten, you come to train and you come to be a good citizen. But if you come here and you bring something else that is coming to destroy our people, please don't come to Iten anymore. Come here and follow our culture and follow our people. Bwana Waziri, tutapambana na hao watu. Tutahakikisha kwamba hii mambo ya dawa imeisha Kenya hii yetu na watoto wetu wanakimbia vizuri ili nchi yetu iendelee kuwa vizuri. Asanteni sana, Mungu awabariki na awalinde. Asante sana.
Good. Yangu ya kwanza nataka kushukuru gavana wetu kwa sababu ya kufikiria hii mambo ya Iten International Marathon. Last year tulikuwa na edition 1, this year second edition. Asante sana na tunaomba uendelee na hii mtindo wa Iten International Marathon ili kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet County iwe marketed both locally na internationally vile watu wana train hapa Iten. Asante sana na nitakushika mkono, nitahakikisha pesa imeongezwa ile inakuja Elgeyo Marakwet County kusaidia hii marathon. Ya pili, Waziri Ababu Namwamba, vile Wesley amesema hapa ya kwamba kuna watu wanadanganya vijana wetu mambo ya drugs. Sisi kama both National Assembly and Senate, juzi hata mimi nimeuliza maswali, nafikiri itakuja kwa your ministry. Tunataka kufanya registration ya camps ile iko North Rift. Tunataka kufanya registration of our athletes. Tunataka tujue wako wapi, who are the trainers, who are the promoters wenye wanatoka nje, those who are coming to train here. Tunataka kama Elgeyo Marakwet County resources ikuje hapa so that ile on source revenue ya Elgeyo Marakwet County iende juu. Ya tatu, Waziri Kipchumba Murkomen, tayari tumeeleza waziri wa sports Ababu Namwamba Kamari, hatutaki kuongea juu ya hiyo. Please, already National Assembly has already allocated resources. Please weka tenda umalize kazi. Murkomen, hapa ni nyumbani, ulikuwa St. Patrick, tulicheza. Waziri Murkomen, Kipchumba Murkomen, wewe ulikuwa Iten hapa, ulikuja several years baada ya mimi. Tulicheza kwa hii kiwanja. Tafuta CSR, tafutia sisi Gera weji kajamange jengonyen, lete sisi moja hapa atutengenezee kiwanja hii hii.
Asante sana seneta wetu, wacha tuchukue nafasi kumkaribisha gavana kutoka Nandi County.
Yeah, tunataka yes. Pigia makofi, pigia.
Wapi makofi ya Tugatai? Tupige makofi.
Tukatae makofi, pigia makofi.
Karibu sana Your Excellency, karibu.
Karibu, karibu Sang, karibu. So Waziri Murkomen, tumesema ututafutie CSR from your ministry, uko na several business partners, tumaliziwe hii kiwanja ya Iten. Otherwise sitaki niseme mengi kwa sababu yo mambo ingine yote ya maendeleo wewe unajua na hakuna kuongea juu ya hizo hapa. So Governor, Deputy Governor, karibu uendelee. We invite our I mean County Commissioner, alafu uendelee hapa. Asante sana, Mungu awabariki. At least pongezi those who participated and those who won, those who didn't win, you are basically winners also.
Asante sana seneta wetu na karibu governor wetu kutoka Nandi, Governor Sang. County Commissioner, take your space.
Asante sana County Commissioner. Wacha tumkaribishe tena Governor kutoka Uasin Gishu ambaye anawasili hapa, Governor Koti Moja. Governor, tumpigie makofi. Governor His Excellency Jonathan Chelilim anajulikana sana kama Koti Moja. Wape makofi kwake wakati anafika kaunti yetu ya 027. Karibu sana Your Excellency. Asante sana. Wakati tunaendelea sasa na program, County Commissioner, wakati ni wako, karibu sana.
Mgeni wetu wa heshima siku ya leo, Waziri Ababu Namwamba, waziri wetu wa sports, governors mlio hapa, PS wetu, wananchi tukufu, athletes na wasalimu nyote, hamjambo. Kwa jina ninaitwa Korir, County Commissioner. Nachukua nafasi niwakaribishe nyote hapa Iten kuweza kushuhudia siku kubwa sana. Kwa ufupi tu, Mheshimiwa Guest of Honor, ningetaka kupongeza gavana wetu wa kufikiria kuweza kukuza talenta ya vijana wetu. Hii ni jambo ambalo ni muhimu na ni nadra sana, na tunashuhudia na tunafurahia uongozi aina hiyo. Pongezi gavana, na nashukuru sponsors wote ambao mmejitokeza siku ya leo. Kesho pia ningependa kutangaza ya kwamba tangu rais apeane maagizo ya kupanda miti, mwaka jana peke yake tuliweza kupanda miti milioni 1, na mwaka huu tangu Januari mpaka wakati sasa tumepanda miti 900,000, na siku ya kesho tumeorodhesha kupanga miti 100,000. Kwa hivyo mwaka jana na mwaka huu tutakuwa umepanda miti milioni 2. Kesho asubuhi Mheshimiwa Governor atakuwa Bugar. Naomba wakaaji wa Iten tuende asubuhi tupanda, alafu national, I mean, county function itakuwa Kipkabus kuanzia saa 4. Asanteni na Mungu awabariki.
Your Excellency and our chief guest, allow me to recognize two senior executives, Charles Kimathi, who is the head of Cooperatives Affairs and Partnership Standard Group, and Julius Lamaon, Kass FM CEO, just to greet the congregation and give us our well wishes. Karibu sana Kimathi.
Thank you very much. The CSs, governors, I wish to thank the people of Elgeyo Marakwet for allowing us to partner with you. We as the Standard Media Group were partners since last year when the marathon began. And we wish to assure you, tutakuwa pamoja and build the Iten International Marathon to the international stature that it deserves. We are committed to the environment as well, so we are part of the initiative to ensure that we actually do all that we can and amplify the activities of everyone to ensure that we have a better environment in Kenya. Thank you very much.
Thank you so much, Standard Group. And we are live. So kila mtu smile. Karibu sana Lamaon, son of the soil. Salimia watu wa nyumbani. Now we are also live on Kass.
Thank you very much, Madam DG, our CS Infrastructure, our CS Sports, governors present, and the community. Chamgei tugul, chamgei kokeny. I think I have only one comment, is to appreciate the governor for starting this race. We've been part of this race for the last 2 years now, and we think it's a best initiative. As KAS, we support all races in our region because athletics is part and parcel of our community as Kalenjins. And we have one request to the rest of the governors, that if each governor in Rift Valley should sponsor a race of this stature. Yeah, because that is the only way we can support our athletics. And we hope with the resources you get from national government, you are all able to fund this kind of race. And you are sure of partners like us and Standard, we will support every governor who starts a race of this. And we will give publicity to the sponsors who will partner with you. Otherwise, thank you very much, and thank you the athletes who participated today. Asante.
Asante sana CEO Kass FM. We have a very strong partnership with you. Na tumeshukuru sana mmesema mtasupport marathons yote ambayo itaendelea upande ya NOREB. Your Excellency and our chief guest, allow me now to just give two requests to our chief guest. Umeona hapa tuko na talent ya maana, vijana kwa wasichana. Na nimeona juzi passport imepanda bei. So tunaomba kama department ya sports, ministry yako, PS yako akiwa hapa, au vijana wetu wakikuja kuomba passport wapate angalau 35% imeenda off ili wapate kupanda ndege kwenda ng'ambo. Allow me now to invite His Excellency the Governor, the President. Tusimame wote tukaribishe gavana wetu, naona utakuwa president siku moja. Makofi moja, mbili. Karibu sana gavana, ongee na raia.
Thank you, thank you Tuketi, asante sana. Our chief guest, our CS Namwamba, CS Sports, our own brother CS Roads, Waziri Kipchumba, our PS Tum ambaye mchapakazi, our senator who is here with us today, our governors from Uasin Gishu, Governor Kotimoja, Governor from Nandi, Governor Winchit, Governor from Baringo, Governor Cheboi, our senator, our MP wetu wa Keiyo North, Mheshimiwa Kipsanai, our women rep, Mheshimiwa Karo, our MCAs wakiongozwa na majority leader, all leaders, all our veteran athletes ambao wako hapa, athletes wale walitusaidia leo, our partners na kila mmoja wetu. Bwana asifiwe. Bas, mimi sina mengi kama gavana wa eneo hili, nina furaha sana na nachukua fursa hii kuwakaribisha nyote rasmi kwa Iten International Marathon, the second edition. This one has become even more bigger compared to last year, na tumeona athletes wale waliregister this year were more, na tulikuwa na races extra, tulikuwa na 42 kilometers, tulikuwa na 10 kilometers, na leo tumekuwa na pia 5 kilometers ambayo Waziri Kipchumba Murkomen alikimbia. Kwa hivyo sisi kama county we are very grateful, na nataka niseme hivi kwamba we will invest in sports because we realized, as our president always says, talanta ni hela, na waziri ako hapa, huyu waziri wetu wa sports, we are going to do it because tunataka vijana wetu wengi waingie kwa sports na watumie kupata riziki ama ikuwe kama talanta ya kupata pesa. Kabla sijamaliza, nataka nichukue fursa hii kukaribisha gavana wetu mwenzangu kutoka Baringo, anaitwa Governor Cheboi, ambaye wale walisoma university miaka ya hapo nyuma kama mimi, yeye ndio alikuwa na sign loan ya HELB loan kwa sisi wote including hata Kipchumba Murkomen hapa. Karibu sana senior wetu aongee na watu wako.
Asante sana gavana mwenzangu, Governor Wesley Tolgos. I mean Wesley Rotich. Unajua tulikuwa na huyo hapo mbeleni, sasa mimi najua wote. Waziri mgeni wa heshima, Waziri Ababu Namwamba, ndugu yangu na rafiki yangu pia, waziri wa mabarabara Kipchumba Murkomen, PS wa sports ambaye pia ni rafiki yangu Bwana Tum, governors wenzangu, koti moja ako hapa hivi, lakini siku hizi ako na koti mbili, hapana koti moja. Alafu gavana mwenzangu Tukatai, Bwana Sang, wabunge wote ambao wako hapa siku ya leo, women rep wetu ambaye ako hapa, deputy governor, county commissioner, wanariadha wapendwa wa sehemu hii na wananchi wote wa Iten, hamjambo? Na wasalimia kwa jina la Yesu, hamjambo? Salimiane hewani jamani. Mimi leo nimekuja hapa kwa sababu ya urafiki wangu na Governor Wesley Rotich na zaidi Governor CS Kipchumba Murkomen, na pia kwa sababu niko hapa na najua vile Ababu Namwamba ako hapa, ako na mazuri kwa sehemu hii yetu ya Noreb.
Nataka kushukuru kusema kwamba nimekuja hapa kwa sababu narudisha mkono. Onesimus Kipchumba Murkomen amekuwa mtu wa karibu kwetu sana. Amekuwa na sisi jana kwa Chemususu kule Eldama Ravine, na wiki chache iliyopita alikuwa mgeni wa heshima kwa kuzindua Governors Cup ya Baringo na OKM Noreb Cup ambayo ni ya amani katika sehemu hii. Nataka kushukuru sana Bwana Murkomen kwa kufikiria hayo. Mimi nataka kupatia pongezi, kongole zote kwa ndugu yangu Wesley kwa sababu umefanya vizuri ukapanga hii marathon ambayo ni international in nature. Niko hapa kwa sababu mimi nataka pia kujifunza kitu. Ni nini ambayo inaendelea hapa Iten ama County of Champions ambaye sisi hatuna kule Baringo. Hata sisi altitude yetu si mbaya sana. Some of the highest places. Sasa nataka kukuja kuona ni siri gani inaendelea hapa ili vijana wetu pia waweze kuwa international sportsmen. Najua tuko na wachache. Hata huyu Mary Keitany ni wetu, lakini tuliwapatia na hamkulipa ng'ombe. Sasa mimi nataka hiyo ng'ombe ikuje kwa njia ya advice on how to improve our sports katika kule Baringo County. Ya tatu, Bwana Waziri wetu Namwamba, sikiza maneno ya watu wa hapa, wajengee hiyo stadium ya Kamariny. Sisi Baringo hatuna stadium, lakini malizia hawa kwanza, alafu kuje Baringo County hatuna stadium hata moja. Kuja Baringo County ni hapa tu, a few kilometers, only about 40 minutes. We'll be very grateful to get a good stadium in Kabarnet and even Eldama Ravine. We are very good sportsmen at that. Some of our sportsmen include Paul Tergat, of course, Mary Keitany, which was been stolen by people here in Elgeyo Marakwet, and many others. Let me also finally thank the sports gurus. My friend Korir, the former MP for Cherangany. Asante sana kwa kusaidia mambo ya sports. Na pia of course Lorna Kiplagat and everyone else who has done great things for the sports here. Mimi sitaki kusema mengi. I am here to join you and to give you my moral support. Tuko pamoja na asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, makofi kwa gavana wetu. Nachukua fursa hii sasa kualika gavana wetu Koti Moja, the new city in the block. Anaitwa Koti ni Moja, ingawaje amebadilisha siku hizi, amenunua koti kama mbili. Karibu sana Koti Moja.
Asante sana Gavana wa Elgeyo Marakwet. Aje nichukue protocol zile zimekaa tukiongozwa na CS wetu Namwamba, tunamwita Arap Namwamba kule Uasin Gishu, na PSS waziri wetu Murkomen. Nasikia ulikimbia, bahati yako ningekuwa ningekushinda. Macolleague governors, wajumbe, senator wetu, waheshimiwa MCAs wenye walipanga kukimbia na wakimbiaji na watazamaji kama mimi. Chamgei, hebu tusalamiane. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi yangu ni machache. Kwanza ni kupongeza sana organizers wa hii maneno na sana wale walikimbia wenyewe. It is easier said than done. Unaweza kupanga, unaweza kimbia, lakini enda kwa kiwanja ndio utajua mambo ni tofauti. Na mimi nataka niseme pongezi sana wenye walikimbia na pongezi sana governor wetu Elgeyo Marakwet kwa kupanga mambo haya. Sisi tunakubali kwamba hapa Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet na Nandi, hata Baringo, hata West Pokot tuko na DNA ya kukimbia mbio, na huwa nasema bwana waziri, ukifyatua risasi hapa hautaona mtu hapa siku nyingine. Hata wale wanakuanga mkia wanakuwa number one because wanakimbia kuokoa maisha yao, hawakimbii kutafuta gold. Lakini ukiweka risasi hapa utaona. Sisi wote tuko na hiyo DNA na tunataka kusema sisi wakaaji wa sehemu hii North Rift tuko tayari kusupport mchezo wa kukimbia, kwa sababu kukimbia imetupatia sisi jina kubwa sana na jina la kifahari hapa Kenya na jina la kifahari duniani mzima.
Yangu ni kwamba tangu tukimbie in the 60s, 70s, 80s, 90s mpaka sasa tumeharvest so many medals. Na mi wanajiuliza mbona hizi medals hatujabadilisha kukuwa sporting facilities. Hizo medals zote tungekuwa imetosha tujenge kiwanja hapa mzuri sana, stadium ya maana hapa Elgeyo Marakwet na kule Eldoret na kule Nandi. Huwa tunasema kule Nandi ni the source of champions, hapa ni home of champions, sisi pale ni county of champions. Lakini mambo ya champions tunataka tuweke kando, we are all champions, bora mniwachie city of champions, kwa sababu hao watu wote wakikimbia mwisho wanakuja ishi Eldoret. Kwa hivyo nataka niseme asanteni sana, tungesimama kabisa na waziri wetu. Waziri, tunakupongeza kweli, umekuwa rafiki mkubwa sana ya watu wa Uasin Gishu na hapa na Nandi na sehemu zote, na umeinua hii idara ya ukimbiaji ama sports, sorry, mpaka tumefika mahali watu wanaongea juu yetu. Sisi tunataka kusema asante sana waziri. Sema tu neno moja leo kabla hujaondoka, sema tu neno moja, tukuwe na stadium ya kifahari hapa Elgeyo Marakwet, na usiende mbali, pitia Eldoret, sema neno moja tu peke yake, hatutaki mingi, moja tu. Hata Nandi sehemu hii yote, bora useme na time tu mdomo yako vile utaongea neno moja tu, let there be a stadium tena modern ya kisasa. Asanteni sana, Ngobe Rock.
Asante, tupigie Koti makofi. Asante, ingawaje Koti anasema huko yeye ni city, Koti hapa ndio kila mtu anatoka, wale wanakimbianga wote the best. Hata Faith Kipyegon ameconfirm leo ya kwamba ni mtu ya Elgeyo Marakwet County. Nataka nichukue fursa hii sasa nikaribishe Winchit mwenyewe kutoka pale Nandi. Governor wa Nandi anaitwa Stephen Sang, formerly Tugatai, siku hizi kukure Winchit ile ya kuvuruta gari kabisa. Karibu sana.
Asante sana Governor Wesley, Chief Guest wetu Waziri Ababu Namwamba, Waziri Kipchumba Murkomen, Governor wenzangu Baringo na Uasin Gishu, mwenyeji hapa, wajumbe na viongozi, our athletes na wananchi wote, Bwana Yesu asifiwe. Pili, nimekuja kutoka Nandi kwanza kusema pongezi kwa wale wame participate katika Iten International Marathon second edition. Wesley, mimi nataka kuambia pongezi. As a region, this is one of the events that we support. And mimi kama chairman wa NOREB, we want to tell you we will support you. We want to thank our sponsors. Kule Nandi tuko na Koitalel Samoei Half Marathon, Uasin Gishu wako na marathon yao ya City, pia Eldoret City Marathon. We want to synchronize alafu tusukume sports katika nchi yetu. Mimi nitakuwa na maneno mawili peke yake. Kwanza, Waziri Ababu Namwamba, tangu jana umekuwa na sisi hapa region yetu. Tulianzia Nandi, tukakuja Uasin Gishu, leo tuko Elgeyo Marakwet. Na ukisikia yale mambo yamesemwa hapa Iten ni kama vile ilisemwa yale maneno tulikuambia kule Uasin Gishu, and it is exactly the same that we told you in Nandi. One, we need government investment in our sporting facilities. And Ababu, you know, the reason why Kamariny Stadium has not been completed is because of bad politics. Literally all the stadiums ambayo president wetu wa sasa akiwa deputy president aliahidi kwamba itafanyika in 6 months. Na mnakumbuka wote ilikuwa inasema in 6 months Kamariny Stadium, in 6 months wapi wapi. Somehow, because of bad politics, they decided to sabotage all those projects. What we are asking you, even as you do one in Nandi, as you do one in Baringo, as you plan to do others elsewhere, ile ambayo president, deputy president alizungumzia wakati ule and they were sabotaged, can you complete them? And Kamariny Stadium is one of them. We need this stadium completed under the same standards because this is a region that supports the same. Kule Uasin Gishu, Kipchoge Keino, kule Nandi, I thank you because ya Kipchoge Keino inaendelea hapo Uasin Gishu. Kule Nandi, it is under tender. We want to ask you that expedite hii ya Elgeyo Marakwet so that all of us at par, because this is a region that believes in sports and we want to continue doing that. The second thing, Waziri, is that the stature of our sports in Kenya, particularly athletics, is under threat. And it is under threat not just because of the local dynamics kama your facilities and nini.
One of the greatest threats to our sporting talent in this region is this challenge of doping. Na mimi nimesema jana, and I want to repeat, we are committed as counties within this region because this is our resource. This is our God-given talent. This is one of the activities that is giving our young people good employment and livelihoods. We cannot allow a few unscrupulous people to take our young people into the mess of doping. Na waziri, nataka kukuambia watu yako ya anti-doping wamekuwa wakijaribu kufanya kazi. All the agencies of government are trying, but there is the way we are fighting this doping challenge is a problem. When you test and you have positive cases and you suspend the athletes, the question that we need to ask ourselves, who are the others that supported that challenge? Who supported them? Who are those ones who are purporting to I mean, who are supporting our young, innocent, talented young men and women to do the doping? So in every case that you suspend and ban an athlete for 4 years or 8 years, there should be another ban for a coach who supported that engagement. There should be a closure of the camp that supported that engagement so that we no longer waste our talents, yet again allow the same group to continue defiling our other potential young people who are upcoming. So Waziri, on this fight, and I know the cartels around it are big, we want to tell you as county governments, we will stand with you to support you on that agenda. Let the Ministry of Sports, working with government agencies, together with county governments, let us give ourselves a timeline of 2 to 3 years. We should be able to eliminate doping in our region so that the sporting industry can come back to life. Kwa hivyo sitasema mengi kushinda hapo. Murkomen, we want to thank you for the work that you are doing in your ministry. Again, there is a lot of opportunity for us to do some roads that support our athletes in terms of doing their exercises in the morning. Hatutaki watu yetu hawa vijana wetu wanafanya practice, unapata wanatumia barabara. Why don't we plan with KeNHA using your ministry so that beside the roads, let us have footpaths where our athletes can train and we do them properly so that we develop this talent. It's not just about the stadium. I think let us look at the entire ecosystem that can support our athletes in our region. Wesley Rotich, pongezi sana. We stand with you. Mungu awabariki. Asante sana.
Orobokyi tukatai, pongezi, pongezi, pongezi. Asante sana my colleague governors. Sisi kama NOREB governors tumesema we are going to work together. We are the region of the president and we are not going to disappoint the president. We want to lead from the front, especially on matter sports. Waziri Namwamba, we appreciate what you've been doing, na tunataka tukuambie ya kwamba sports ministry, wakati unashikana na your PS Tum, it was dead before, but since you guys went in, we have seen a lot of tremendous change in sports. Hatujasikia hata watoto wetu wakienda ng'ambo na kulala chini kwa floor. We need to congratulate you for that work. Shikilia hapo, endelea. You have our total support from the grassroots. And this is how I'm going to support you from Elgeyo Marakwet County. From 2024 January, we have been supported by the French government to train 25 coaches, trainers of trainers. After that, they will be going to each ward to train one primary school teacher in every primary school and one secondary school teacher in every secondary school in Elgeyo Marakwet County. And in March, we will have an athletics club in every primary and every secondary school in Elgeyo Marakwet County. That will mean we will be winning every race, hata kama ni kuna 50 meters, tutakuwa tunaleta pesa ikuje hapa nyumbani. Kwa hivyo tayarisha ndege zikuwe zinabeba vijana yangu hapa wakienda kuleta pesa. Ya pili, our CS, ni kwamba tunashukuru kwa ile support. Tuko na challenges mbili ama tatu. Challenge ya kwanza ni ya kwamba we have this doping menace which is threatening to destroy, as my colleague has said. This town here, we have banned those who sell those drugs. Na tayari tumefukuza some few chemists. And I've told the police, NIS and DCI to help me in this war so that tuchunguze huyu ni nani. We use informers, and when we get, mimi kama governor na evict huyo mtu akingojeanga akienda kotini huko mbele na ADAK, so that we can be able to have Iten remain clean. CS wetu Namwamba, Iten is not only the place you can train.
You can train from Keiyo South all the way to Embobut Forest, where he comes from. We have enough space to train. We want to call you upon ulete all the athletes to come and train in Elgeyo Marakwet if we need to win all these races. Wasikuwa wana train in low altitude areas, they should come here so that we train together. Another challenge has been the training facilities. You've been told about Kamariny. I have run out of lies, Bwana CS. Every time I go to Nairobi, I talk to everyone. We are always optimistic that things will change, and I bring that report home. I am really thanking God today because you are here so that you can put the record straight on mimi na senator na MP na hata huyu waziri Murkomen. We have been in problems to explain this because anytime you announce another stadium or they seek like Kericho, wananiambia gavana, unaendaje Kericho na hata hii yetu hakuna kitu imefanyika. You can imagine us producing all the athletes, but we have no single, single facility ambayo inanisaidia. I only have 1 billion development every year. It is not enough to do a stadium. That is why we have a big challenge, and I want to request you humbly. Sisi kama Catholic tunasema sema neno moja tu na roho yetu itapona. Ukisemea hapa, we will be grateful. The second is this stadium that we are in. The reason why we are facing this side is because there is a lot of flooding in this field. Nataka nikuombe waziri, ikiwezekana ukifika upige pige, na naona pia sako hapa ananiangalia, piga piga kwa Wakalenjin wanasema unapiga piga juu, unapiga kando, kuna vitu itakuwa inaanguka anguka kidogo. Letee mimi niunde hii ikae mzuri so that vijana wangu wa shule wakuwa wanachezea ili ikuwe mzuri. Kwa hivyo mimi sasa nataka kuongeza, nataka tu nitoe announcement moja ya kwamba sasa Waziri Murkomen ametusaidia. Tumekuwa na mambo ya insecurity kwa muda, ametusaidia akasema vijana kwa sababu wanapigana, wale watu wanacheza mpira pamoja hawawezi wakapigana. Ameamua kutupatia mpira inaitwa Peace OKM Peace Tournament ambayo itakuwa inafanyika Baringo, Elgeyo Marakwet, West Pokot na Turkana. Itakuwa kubwa hata kushinda gavana wa raia. Kwa hivyo nataka niwaombe vijana wote wajiandikishe, and then we shall be running as counties, the four counties, tutakuwa tuna support yeye kwa hiyo program until we play the finals ya the four counties pale West Pokot. But county ya Elgeyo Marakwet tutachezea hapa finals yetu ya Elgeyo Marakwet. Kwa hivyo vijana, pesa iko mzuri, 500,000 hapa. Ukifika West Pokot kwa finals ya huko utapata 1 million pesa taslimu cash kama ile tulipata siku ile. So nataka niwashukuru. On tomorrow tunafanya mambo ya tree planting na waziri wetu CS Namwamba na Murkomen. Hii county we are among the leading kwa ile portal ya Jaza Miti. Sisi tumesema tunapanda miti na tupande miti tu ya kawaida, tunapanda ile inaitwa fruit trees. Tomorrow we are distributing 100,000 avocados kutoka huko Metkei itaenda mpaka Embobut. Tunagawia kila ward ambayo avocado inatoka ili watu wetu wapate pesa ili wakuwe na uwezo ya kujimudu kimaisha. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba CS Murkomen, wewe tutakuomba mambo mawili tu matatu. Tunajua you are doing a lot of work across the country and I appreciate juzi umeeleza kinagaubaga kwamba kila constituency inapata haki yake. Mimi nataka nikuombe wakati unafanyia Kenya mzima, hii region yetu ya the three county, the four counties huku is the ones that give Kenya the name when you go to Olympics, when you go to all these big races, it gives Kenya its own pride. We want to request you, as you are doing for us the insecurity roads down there, tunataka tukuombe hapa juu pia sisi, kwa sababu tunasaidia Kenya wapate jina. We are requesting you utupee sisi a special category of sports roads ambaye inasaidia our athletes wasikuwa wanagongwa na pikipiki. Tumekosa, tumeumiza, tumepata vijana wengi wanaumia. Mimi nataka utupatie special lanes yetu na sisi tutakusupport, na county assembly yetu ya Elgeyo Marakwet hapa tumeomba hawa watupatie law ambaye ya kwamba kama imewekwa ni running track, tusipate pikipiki ama gari kwa hiyo running track, ili tusaidie vijana wetu wote. Kwa hivyo kwa hayo mengi nashukuru, na kabla sijaendelea, nimeona watu wetu wamekuwa na nini kidogo, nataka tuweke ngoma kidogo, dakika moja tu, ngoma kidogo ichangamshe watu, sababu Iten imeharibika kabisa siku hizi, ni kama 1990 kwa ubaridi.
Kwa sababu ya El Nino. Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo, wacha tuweke kitu kama utetu dakika moja tu, alafu tuta nini?
Tuko na jamaa, Your Excellency.
Nakaribisha DJ Kez, mtoto ya vijana, mtoto ya nyumbani, amesema anataka kutupatia ngoma.
JKs.
Karibu sana DJ, ili nitaita PS wetu.
Thank you very much, Your Excellency. DJ Kez are ready. Wako tayari.
DJ, DJ, DJ. Hamjambo. Please wave to me, wave to me. Watu wa nyumbani, wave, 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 wave. Mko aje leo? Naona mko na baridi kidogo. Your Excellencies, my name is DJ Kez, DJ Kez. Mimi ni DJ wa nyimbo za Injili na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na nataka tu kuwa mtoto wa hapa pia, eh. Kwetu ni Kapsowar hapa chini. Na nataka tu kuwaimbia nyimbo kidogo, one, two songs to praise God and to invite the Spirit of God here today. Sawa? Msisikie baridi, mnaweza simama na muimbe na mimi pia. Yeah? You can join me as well. My DJ, give me the song. The song is Unaweza. Yes. Anaweza. Unaweza. Unaweza mwana wa Mungu. Mko tayari wewe? Mko tayari? Unaweza mwana wa Mungu.
5, 6, 7, 4.
Hivi. Hivi. Kama unajua wimbo unaimba tu na mimi. It's very easy. Unasema anaweza. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Hakuna jambo linalokushinda Baba, hakuna hata kidogo. Pasipokuwa na njia Baba, wewe unaweka njia. Nikikumbuka safari ya Wanaisraeli kwenda Kanaani, walipofika mwisho katika bahari, akafanya nini? Akatawanya maji wakavuka. Naomba na mimi hapa nimefika mwisho, natarajia kuvuka ng'ambo. Sawa, na kuomba Baba univushe ili niweze kufika ng'ambo salama. Mheshimiwa, pole pole tu, pole pole. Ile ni ngumu kwa mwanadamu, anaweza. Anaweza. Sawa. Listen to this one, eh? Hivi. Lango ndiye Yesu. Unaijua? Unaijua? Wote waingie kwake. Sema lango, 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 lango. La mbinguni li wazi. Hivi. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni. Watu walienda Sunday school, naona. Na wote waingiao watapata nafasi. Liko lango, my dear, acha nikutest kama unaijua. Ni lango la mbinguni. Watu wa Sunday school, wacha tuone. My governor, do you know this one?
Sasa nilikuwa nadhani ataweka ile utet utet, lakini kumbe ilikuwa DJ ya kwa Kikristo na leo ni Jumapili. Kwa hivyo mambo ya utet ni siku ingine. Bas mimi pia waziri, tuko na waziri Nakhumicha, waziri wa afya atakuja kesho akipanda miti na sisi, na on Tuesday natangazia wananchi kwamba ile program ya community health volunteers ama community health promoters tutakuwa tuna launch hao 1260 hapa kwa hospitali, hapa kwa MTC. Tutafanya World Diabetes Day, tutafanya screening, tutapima watu wote wenye wanakuja, na siku hiyo tutakuwa na ile kupima sukari machines 1260 ya kupatia kila moja, na watapima kila moja hata within the town. Baada ya hiyo wataenda mashinani kupima kila moja kwa kila kijiji. Hatutaki watu wanagonjeka kwenda hospitali tena, tunataka tupime watu. Ukipatikana na ugonjwa yoyote unatibiwa mapema, no sleeping in the hospital in Jesus name, si ndio? Bas, kwa hivyo Waziri Murkomen, tunakushukuru ile kazi uliotupatia hapa town, it is progressing very well, na tunaomba pia hii town is among the marginalized from 1963. Kwa hivyo wakati unatuletea usikuwe na aibu, kwa sababu watu wengi walipata hiyo lami kitambo. Kama koti moja hapa aliona lami ya wazungu, lakini sisi hatujawahi ona lami, ndio tunaanza kuona lami saa hii. Kwa hivyo ikiwezekana, nyoroshea sisi kidogo hapa town ikae kama the town of champions. Nachukua fursa hii sasa kwa heshima kukaribisha Waziri Kipchumba Murkomen, mtoto wa nyumbani. Karibu sana waziri.
Mheshimiwa Ababu Namwamba ambaye ni waziri wa michezo, Mheshimiwa gavana wetu Wesley na magavana ndugu zetu koti moja, Gavana Sang, Gavana Cheboi, waheshimiwa PS wetu wa sports, waheshimiwa seneta wetu William Kisang, Mheshimiwa Caroline Ng'eleche ambaye ni women rep, Mheshimiwa pia ambaye ni Adams Kipsanai mbunge wa sehemu hii, waheshimiwa MCAs wenye wako hapa, ndugu yetu Mheshimiwa Korir Wesley, na pia tuko na MCAs wetu hapa wote. Tuko na wakimbiaji wetu wengi ambao tunawajivunia sana. Lorna Kiplagat yuko hapa, Abel alikuwa, Faith na wengine. Wananchi wote wa Iten na Elgeyo Marakwet, hamjambo. Siku ya leo ni siku ya furaha sana, na kabla sijasema mambo machache na kukaribisha waziri wa michezo, ningependa kutambua kwamba tuko hapa na wakubwa wa serikali kuu ambaye kwa county level, county commissioner yuko hapa na security team ya county yetu yote iko hapa. Asanteni sana, asante sana. Ile team imeaccompany county commissioner, mnaweza simama. Nashukuru. Tuko pia na viongozi ambao wanatoka ngazi ya juu, haswa katika wizara ya michezo. Nitamwambia wakati katibu atasema machache, namkaribisha akuje aseme machache na atambue pia wale wanafanya kazi nao, alafu nitasema machache na karibishe waziri. Ningependa sasa kukaribisha PS wetu wa michezo, Engineer Peter Tum akuje atusalimie. Pigie makofi. Najua Iten ni baridi, lakini tufanyie wageni wetu heshima kwa kupigia makofi. Pigieni makofi. Karibu PS.
Basi asante sana waziri mwenzangu. Unajua waziri, nilikuwa namwambia mheshimiwa hapo, hapa kumekuwa baridi mpaka sijui kama nitaweza kutamka jina langu. Nikiulizwa unaitwa nani, naanza kusema p, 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 kwa sababu mdomo imeshikana. But on a more serious note, mimi waziri nimefurahi kwa kitu kimoja. And allow me to identify the protocols that are available here.
Ningependa kuambia karibuni sana hapa. Tulikuwa tumeandaa huu mchezo kwa sababu tunajua hapa ni mahali wakimbiaji wametoka. Na waziri, wacha ni wakumbushe wananchi hapa wa Elgeyo Marakwet kwamba wakati huu kwa serikali ambaye ipo, tuko na bahati sana katika Ministry ya Sports and Youth, kwa sababu tumepata for the first time waziri ambaye yeye mwenyewe katika roho yake ni mtu wa michezo. Katika roho yake ameamini kwamba Kenya, uongozi wa Rais Bwana William Ruto, tutaweka michezo katika nchi hii yetu kwa kiwango ambayo haijawahi kupatikana hapo awali. Ya tatu, tumepata waziri ambaye hata kama anajua mambo ya football, anajua mambo ingine yote, ameangazia zaidi mambo ya athletics. Na hiyo ndio sababu wakati mwingi anatembelea counties ambazo zinacheza michezo ya athletics. Tungependa kusema ni asante sana waziri kwa utolevu, kujitolea ili kuangalia kwamba mambo ya sporting activities katika nchi yetu iko kwa hii kiwango na inaendeleshwa. Ningependa pia kurudia kwamba katika ile mwito ya rais ambaye amesema tuhakikishe viwanja or infrastructure yote ya michezo iangaziwe. Huyu waziri ambaye tuko naye saa hizi katika ile mipango anaongoza katika wizara yetu amehakikisha kwamba kila kaunti kufuatana na ile michezo yao ambayo inatakikana upande huo, tumetenga pesa kiasi fulani ya kuhakikisha viwanja vya michezo vinaangaziwa. Tumpigie makofi. Na ndio kwa sababu leo wakati wa mbio ambazo mlikuwa nazo asubuhi, kawaida ya serikali mimi ndio ningekuwa mtu wa kwanza kuwa hapo, lakini nimeingia na nikapata yeye saa 12:30 ameingia hapo. Michezo ikianzishwa alikuwa pale, na mimi nimeambiwa na wale watu waliingia hapo mapema kwamba temperatures zilikuwa karibu zero, kulikuwa na mist, lakini huyu waziri na akakuja na akaanzisha hizo michezo, na michezo imeendelea mpaka saa hizi bado amekaa na sisi. Jameni, saa zingine mimi huwa najiuliza, nasema kwamba tuko na bahati kwa sababu katika wisdom ya rais ya nchi hii chagua waziri ambaye atatusaidia kwa mambo ya michezo. Tumpigie makofi tena. Nikamalizia kabla sija waonyesheni wale ambao tumetembea nao katika ghafla ya leo, ningependa kusema maneno mawili matatu. Ya kwanza ni ya kwamba tumekuwa na changamoto nyingi na nafikiri waziri wetu ataangazia hizo changamoto. Ya kwanza ni hiyo mambo ya, na ningependa kutangaza hapa kwamba kama PS in charge of sports na tukitumia agencies wetu kama anti-doping agency, tunataka kutangaza leo kwamba wale wanaouza hizo madawa za doping, wale wanaotumia madawa za doping, days are numbered. And I want to repeat again, your days are numbered. Na waziri, vile ulituongoza juzi na tukasema lazima tubadilishe policies katika serikali, policies katika ministry, ili wale watu ambao wanachuuza ama kuuza anti-doping, what do we call them, they are, na wale ambao pia wananunua, wote wako katika kategori moja na tutawachukulia hatua. Na policies tumezalisha katika ministry na tunaangazia. Juzi pia tulifanya kazi pamoja na tukapatia hao pesa anti-doping agency, na sasa tuna chairman Wesley Korir hapa na kuna chairman pia wa yes anti-doping na CEO And by the way, at this particular juncture, wacha nitambulishe wale watu wa serikali ambao wameambatana na CS wetu. Msimameni nyinyi wote, mseme tu majina zenu, mahali mlipo, alafu tuendelee.
Wesley Korir, working at the ministry.
Sarah Shibutse, CEO, Anti-Doping Agency of Kenya.
Ambassador Daniel Mark Dualo, Chairman wa Board wa Anti-Doping Agency.
Pius Meto, Director General Sports Kenya.
Kuna wengine mkiwa mahali muko, please mjitambulishe.
Margaret Langat, member of the steering committee, Anti-Doping.
Na kuna wengine upande ule mwingine ambao wameambatana na sisi, nafikiri mtawaona baadaye. Na kwa hivyo nilikuwa nasema kufuatia kuundwa kwa agencies katika ministry zetu, tumewapatia powers na tumewapatia enablement kifedha ili wahakikishe kwamba mambo ya doping menace inamalizwa katika nchi hii yetu ya Kenya. Na ningependa pia kusema tumebadilisha policies kwa sababu ya mambo mengi yaliyofanyika katika ile serikali ingine, na nafikiri pia waziri wetu ataangazia hayo maneno kwamba lazima tuwe na mikakati maalum wakati tunaangazia mambo ya kujenga viwanja. Lazima tuwe na mikakati maalum ya kupanga pesa ambazo zitahakikisha kwamba anzisha kwa ministry inakamilishwa. Hatutapenda tena kurudia ile mchezo wa zamani wa kuharibu mali za serikali na kufanya projects nusu. Na ninajua kwamba wakati CS wetu ataongea, ataangazia hiyo maneno ya ujenzi ya Kamariny, ujenzi wa hapa na mengi yanayokuja. Kwa hivyo mimi yangu ni kusema asanteni, tufurahi kuwa na nyinyi hapa, na mimi kama mtu PS ambaye anasimamia hali ya fedha ya ministry, tutahakikisha kwamba tutawapangia pesa zenu na kaunti zote ambazo zimeomba mambo yenu hapa katika North Rift, tutaangalia vile tutafanya. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana PS, pigieni makofi PS. Unajua Mheshimiwa Namwamba, huyu Kezi, huyu DJ Kezi ni mtoto ya nyumbani hapa. Anatoka hapa Kapsowar. Na alikuwa anajaribu kunijaribu kama nimeenda Sunday school. Ile kikundi chao cha msanii music group. I think is one of the best choir now for some of us. So najua wimbo kidogo, nilifikiria utatuimbia nitangulie, lakini pengine towards the end utatuimbia. Waziri akimaliza kuongea utakuja kuonyesha talanta, especially hiyo place yako. Basi mwenzangu, maana dunia hii kwa kila mmoja wetu, tena wetu ya kusema kila hitaji wewe. Haya, next time. Si mimi sio hivi hivi kidogo, naweza kuwa choir master.
Wapi makofi ya waziri? Tumpigie makofi kabisa, ni kwa master.
Pigeni makofi yeye. Kwa hivyo mimi nataka niseme kwamba waziri wetu amekuja hapa ili tufurahie mchezo huu pamoja. Ningependa kwanza kushukuru county government ya Elgeyo Marakwet County ikiongozwa na Governor Rotich. Amefanya kitu yenye hatukufanya kwa miaka 10 tukiwa hapa. Yeye, mimi nataka kusema without fear of contradiction, ingawa gavana wetu amepata ofisi wakati mgumu kidogo kiuchumi na pia ngumu kidogo kwa mambo ya fedha, Governor Rotich is one of the most hard-working governors in the Republic of Kenya. Na mimi kama mkaaji wa Elgeyo Marakwet County, I am very proud kwamba nilimpigia yeye kura na ni mtu rafiki yangu ambaye tunajaribu kufanya kazi pamoja. Mheshimiwa Governor, we support you. Even when there is no money, it is your ingenuity in terms of applying friendship networks ndio imefanya hii marathon kwa mwaka ya pili iendelee kunawiri vile imenawiri. Elgeyo Marakwet County inaitwa Home of Champions, na haiwezi kuwa tu Home of Champions kwa maneno.
Tunajua ya kwamba wakimbiaji wengi wanatoka sehemu hii tangu tukiwa wadogo, ambao umeona walionyeshwa hapa kutoka kila kona ya Elgeyo Marakwet County. Tumekuwa na wakimbiaji ambao wamenawiri sana kwa yale ambayo wamefanya kwa mchezo. Na mimi nataka niseme, sometimes as a country tunalalia, tunaona it's obvious. Sometimes mimi naona watu kwa Facebook, Twitter, social media, wakati Kenya isivyofanya vizuri kwa mchezo huko nje, they are very quick to criticize athletes, they are very quick to criticize ministry. Lakini sisi pia tunaweza fanya kitu hapa chini kuinvest kwa watoto wetu ili kwamba ile talanta tunaweza kutufaidi nayo iweze ikatupeleka mbele. Kwa hivyo Waziri Namwamba, you are doing a fantastic job. As my colleague, I have no doubt in my mind. Nilikukusikia kwa cabinet wakati unatetea wanamichezo kwa Kenya mzima, na vile umeelewa kutoka taekwondo mpaka sijui boxing mpaka mambo ya volleyball, umeingia mbio uko kwa mpira. Kazi yako ni very wide and very challenging kwa sababu you are dealing also with federations, sijui nini, politics ya ma federations. You've done a very good job and you have managed to build a network kwa wale ambao mambo ya sports kwa dunia hii. Mheshimiwa Waziri, kama mwenzako nimefurahi umekuja sehemu hii. Mimi nimekuja hapa, sikukuja hapa leo kama waziri. Mimi nilikuja hapa kukimbia kama tu mmoja ya wale, nilikuja kukimbia for fun. Na mimi nilimaliza 5 kilometers. Ya, nilimaliza 5. Nilimwambia Faith kwa hapa ati jana nilimwambia akuja anisaidie kufanya pacing. Akaniepa. Lakini nikang'ang'ana. Huko Chemususu jana nilikimbia 5 kilometers kwa 30 minutes. So nilimwambia kwa 30 minutes akanicheka sana kwa sababu unajua hiyo watu 5 kilometers kwake anakimbia kwa how many minutes? 14 minutes ndio? So ananipiga laugh mara mbili mara tatu. Lakini kwa sababu sports ni kitu sio, it's not confined to running for money and winning. Also you can run for good health. Na sisi wengine tuna run tu kukua na fun. So leo nimekimbia kwa Iten 28 minutes. So nimeimprove 2 minutes kutoka jana mpaka leo. So mwaka kesho nikifanya training kidogo ni kama nitaweza fika 25. Hiyo itakuwa world record yangu. Kila mtu akuwe na world record yake. Ya tatu nataka kusema waziri, kuna watu wengi sana wananiuliza kuna uhusiano gani, kwa sababu hii hafla yenye iko hapa, mbali na kukimbia kwa minajili ya kusaidia vijana wetu wakuze talanta yao, tumekimbia pia ili tuweze tukaeneze mambo ya utunzaji ya mazingara na mambo ya kupanda miti. Kazi yenye tuko hapa ni ya environment. Na watu wengi wanauliza, wewe ni waziri wa barabara na uchukuzi, ina uhusiano gani na mambo ya environment? Nataka niwaambie kwamba my ministry contributes immensely. Almost 30% of carbon emissions in the country inatoka kwa transport. Na kama transport sector, sisi tunataka kushikana na washikadau wengine kama county government, tuhakikishe tunachangia upande wetu kwa mambo ya upanzi wa miti kwa nchi na utunzaji ya mazingira. Mmeona ile hasara imetokea kwa El Nino wakati maji ina sweep mabarabara zetu na inaharibu mazingira na miundo msingi, kwa sababu hatujatia maanani sana mambo ya utunzaji ya mazingira. Kwa hivyo kama wizara ya transport na roads na transport tunataka kushikana kuhakikisha sisi tunachangia pia utunzaji ya mazingira. Tuko na COP28 kwa wiki mbili na iko mbele yetu huko Dubai, na mimi ni mmoja ya wale ambao niko chair kwa ile section ya aviation na mambo ya kupunguza mambo ya carbon emissions kwa aviation sector. Waziri, nikimalizia nataka niseme ya kwamba imekuwa ni nia yetu kuhakikisha kwamba tumalize pia miundo msingi ya michezo. Ile Kamariny Stadium mimi sitasema chochote kwa sababu nilisikia wewe ukiongea na rais kwa mpango ya Kamariny Stadium, wewe unajua hiyo. Kwa mambo ya hii stadium hapa, mimi nilichezea mpira hapa, nilifunga mabao hapa nikiwa mwanafunzi, tukishindana hapa, hata finals zingine tulilimana hapa na Tambachi, sitaki kusema iliendaje, lakini sasa tunataka kushikana pamoja.
Wewe tumeongea na wewe, wewe unaelewa, utakuja kutangaza ile tunaweza kufanya. Kama wizara ya barabara, kama kuna mahali tunaweza changia, tutachangia. Lakini haswa wewe na PS Tum mko na mpango mzuri ya huu uwanja, tunataka kusaidiana. Wewe governor, nataka nikuombe, ongelesha hawa watu wenye wako na plots ndogo ndogo around hapa. Tafuta njia yenye tunaweza kufanyia our compensation. This area should be all of it a very good area of creating a good stadium yenye wananchi wanatumia na wanaweza kukuza ile talanta yao, na also other programs kwa hii county yetu. This will be the best place for us to have a facility yenye inaweza tusaidia. Pia Mheshimiwa Governor, nimejitolea kusema nyinyi mtafute running tracks for our athletes kwa hapa hii city, hii town. Tutafute hii ndio running tracks, na wizara yangu itawasaidia kuweka very good murram. Unajua watu wengi wanafikiria ati kwa sababu imewekwa lami ati sasa wakimbiaji wanafurahia. Lami inaumiza miguu, ndio inaleta injuries kwa many of our athletes. Hata kwanza mtu kama mimi at my age ningekimbia kwa hiyo lami maybe 10 kilometers ama 15, maybe I would have had have a problem with some muscle or something. If you run kwa tarmac it's very difficult. Lakini our athletes wanaumia wakikimbia wakirun kwa tarmac. We need to create murram roads ya running. Na ninakubaliana na Mheshimiwa Cheboiboy 100%. Let's work with the county and KFS. We also create running tracks kwa hapa Sing'ore Forest. Tuende pia tuende Kapsowar hapo the same. Kaptagat Forest the same. Chemasusu jana waliniomba the same kwamba tutengeneze Chemasusu running tracks. Sio peke yake ati itakuwa ni ya wakimbiaji wetu, hata watu wa kawaida, wakati unataka kuenda for nature trail with your family, you want to go to your friends for retreat, you want to have to go and go have a competition, let us become conscious kwamba facilities ya recreation is a must in a country because people need them. Lakini Mheshimiwa Majority Leader ambaye ni MCA wa hapa, tukubaliane, MCAs mpitishe sheria, hakuna mtu atatumia hiyo running tracks ati kuna pikipiki ama baiskeli. Itakuwa ni for only running and walking, na muweke penalty juu sana yenye mtu akipatikana anatumia hiyo track, yeye anawekwa ndani na pesa, analipa pesa mingi so that we can protect. Mnakumbuka siku yenye Geoffrey Kamworor was going to run internationally huko na akagongwa na motorbike. Yeah? We need, and I want to request my friends because you are under my ministry, watu wa bodaboda, tuzingatie pia utunzaji na ufuataji wa sheria. Nyinyi you are very important people in the country because mnaleta transport ya last mile inafika kwa manyumba ya wananchi, lakini pia tukue waangalifu kwa sababu with that last mile transport there is a last mile accidents that are now happening in very rural areas ambayo hakukuwa na accidents before. So I want us to create those running tracks. Mheshimiwa Governor Sang, tufanye hiyo kwa Kapsabet. Mheshimiwa Chelilim, tufanye hiyo kwa Iten, kwa Eldoret, because these towns are the ones we are depending on to save our country. Na kukimbia sio ati ni ya huyo mwenye anakimbia. Mkimbiaji mwenye anaenda huko nje, huyo ndiye anatuletea foreign exchange, yeye analeta investment. Hii town ukifunga mambo ya mbio kwa hapa hakuna Iten, inafungwa. So we need to invest also where we benefit from as a country. The last thing I want to say, Mheshimiwa, ni kwamba kama wizara tungependa kutangazia wananchi kwamba wakati huu wa El Nino tukuwe waangalifu, wakati tunatumia barabara tukuwe waangalifu kwa mambo yote ambayo tunafanya, kwa sababu we need to be careful to protect our lives. And I want to assure Governor wa Elgeyo Marakwet, wale ambao wanasema tusaidiane pamoja kwa mambo ya insecurity, sisi tutaendelea kufungua mabarabara za insecurity ya kusaidia kwa mambo ya insecurity, kwa sababu we want to make this county safe. Na wale wanacheza kwa OKM Peace Cup, mnajua ya kwamba tunafanya pamoja na county governments, kwa sababu tulikaa chini na magavana tukakubaliana kwamba wacha we make our people engage also in sports ya football. Tunaenda kucheza huko Tiaty, tunacheza huko Lokori, tunacheza huko Kacheliba, tunacheza huko Tot na tunacheza huko Amaya, huko Churo. Tunahakikisha kwamba vijana wetu wakienda tunawasensitize kwa mambo ya amani, kwa sababu sports and peace Is very important. Mheshimiwa ndugu yangu Ababu Namwamba amekubali kuja kuungana na sisi siku ya finals, na tutatembea na yeye huko Turkana na sehemu zingine tukihubiri amani, kufungua barabara ya access, tukifanya sports na kuunganisha watu wetu. Nawapenda nyinyi wote, tutasema mengi baadaye. Ningependa sasa kukaribisha waziri wetu ambaye ni chief guest wetu wa siku ya leo, Mheshimiwa Ababu Namwamba aka Maliza Kamarin Stadium. Piga makofi.
Asante. Tuketi. Iten, Elgeyo Marakwet, Chamige, Mulembe. Hebu tusalimiane jameni, tuone ya kwamba tuko pamoja. Thank you very much. Thank you very much, my brother Murkomen. Nimefurahi sana kufika hapa kwenye hii county, county ya urembo, county ya mashujaa, county ya talanta, kujiunga na viongozi tele, my brother Benjamin, Governor Ringo, my brother Jonathan, Governor wa Uasin Gishu, my very good friend and brother Stephen, Governor wa Nandi, and of course our host governor, my good friend and brother Wesley, pamoja na viongozi wengine. Nimefurahi kuona County Commissioner John Korir. John amekuwa DC wangu kule Budalangi, amekuwa commissioner wangu kule Busia. Nimefurahi sana kumpata hapa Elgeyo Marakwet. He's a good man and a good administrator. Really good to see you, brother, together with all the officers of the national government who are working under you in this great county. All elected leaders, nataka kuwatambua kwa heshima sana. My very good friend and former colleague in parliament, Senator William Kisang, Mheshimiwa Adams Kipsanai ambaye ndiye mbunge wa hili eneo letu la Keiyo North. Tumefurahi sana kuwa hosted by you. My dear friend and sister Caroline Ng'elechei, our women MP of Elgeyo Marakwet County, and of course our host Mheshimiwa MCA wa eneo hili ambaye pia ni majority leader wetu, Mheshimiwa Stephen Cheruiyot. Nimefurahi sana to be here na viongozi wengine wote. Nimefurahi kuona the number of goals for Bunge FC. And you really helped to elevate Bunge FC to another level. Na kila mahali ninapoenda mimi ninakutana na Waziri Murkomen. Tumekuwa Nairobi Marathon, tumekimbia na wewe. Chemususu jana umekimbia. Leo tena uko hapa Iten International. So I really want to applaud you for being such a great sportsman and a great inspirator. Tumpatie waziri wetu Murkomen makofi. Na of course kazi anayofanya kwa usafiri, uchukuzi ni kazi ambayo alirithi sekta ambayo ilikuwa na matatizo tele, madeni chungu nzima, lakini anafanya kazi properly, na I'm looking forward also to return the favor, to really, really work with you, my brother. Ninajua we have a joint project with you of being ready for the Africa Cup of Nations 2027. Sisi tunapojenga viwanja, AFCON itahitaji usafiri. AFCON will need viwanja vya ndege. And we are going to be relying very heavily on you. We are lucky that we have you and you are already in that stream. Wangwana wa Iten Marakwet, the marathon we are celebrating today, Iten International Marathon. Leo tumesherehekea awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilikuwa mwaka uliopita. Na mimi nataka kuahidi hapa kwa heshima ya eneo hili ambalo ni chemichemi ya talanta kwa taifa letu, ya kwamba awamu ya tatu ijayo, wizara yetu ya michezo ya serikali ya kitaifa ita pump full support kwenye Iten International Marathon. Tunataka tupandishe hadhi ya Iten International Marathon ianze kuelekea kile kiwango cha Boston Marathon, New York Marathon, because I tell you good people, nimekuwa hapa saa 12:30 asubuhi. Ile urembo na utamu nimeona, I was at that point which is 2,700 meters above sea level, Cherorget. Nilianzia kule Cherorget where I flagged off the 42 kilometer and I jogged with our athletes. I attempted to go after them, but I just decided hapa, this is mission impossible. But the atmosphere in this place is just spectacular. It is special. And I want to tell the people of Kenya, if you have never been to Elgeyo Marakwet County, you don't know what you're missing. You don't know what you're missing. There are people who lie to you that this county has insecurity, that this county is unstable. They are lying to you. Elgeyo Marakwet is a fantastic place. And the government of His Excellency William Ruto is dealing perpendicularly with the issue of insecurity. This is a safe place to come to. Kenya and the world come to Elgeyo Marakwet County. That I can assure you. Eneo hili ambalo tunaita Noreb ama Central Rift, na hata nianzie tu safari kutoka kule Bomet, Kericho, Nandi, Uasin Gishu, ukuje mpaka hapa Elgeyo Marakwet, uende mpaka Baringo, upande mpaka kule West Pokot, Trans Nzoia. This really is a talent belt, is a special talent belt of our country. The talents in this place are incredible. And the names that have colored this country have come from this place. We may not know, and many people may not remember, that the first Kenyan woman to win a global medal for Kenya was actually a daughter of Keiyo here, called Sabina Chebichi. She was given the name of the Petticoat Princess. This is the first Kenyan woman to win a global medal, and she won the 800 meters bronze medal in Christchurch City in New Zealand in 1974. 1974, running 2 minutes, 2 seconds. I don't know how fast that was in 800 meters. And I want to tell you, since that time, this region has given this country great athletes, one after the other. The latest one being this great daughter of Elgeyo Marakwet and Kenya, Faith Kipyegon, mtoto ya Embobut Forest. So we want to honor this region. We must honor this region by ensuring that we have the right level of facilities. And me, I'm very happy ya kwamba on the question of facilities, we are making progress. Tumeimarisha kile kiwanja cha Kericho Green Stadium. We have rebuilt Kericho Green Stadium. We are rebuilding Kipchoge Keino Stadium in Eldoret. We have announced a tender to build a new stadium in Kapsabet in Nandi County. We now are here in Elgeyo Marakwet County, ambayo sasa ndio chemichemi yenyewe.
Na nimetegwa na kitendawili hapa. Hicho kitendawili nimekisikiza na nitakijibu leo hii. Lakini nataka kwanza niwaambie serikali hii yetu, serikali ya William Samoei Ruto, imelenga sana kujenga talanta. Na ndio sababu mumeona hata amebadilisha jina la hii wizara. Hii wizara sasa inaitwa Youth Affairs, Creative Economy and Sports. Meaning ya kwamba chochote kinachogusa talanta tunakijenga. And that is why sasa tumeanzisha mradi mpya tunaita Talanta Hela. Na waziri, nimeona huko na talanta hela tu ndio haujapata. Sasa mimi nitaongeza hela kwa hiyo talanta yako. Kwa sababu Talanta Hela ni kuhakikisha kwamba tunatafuta talanta mahali popote ilipo, tunaikuza hiyo talanta na tunaigeuza hiyo talanta iwe pesa mfukoni. Na ndio sababu marathon ama riadha kama hii Iten International ambayo inapatia vijana wetu wa mashinani opportunity to be seen, to be scouted, it is very much in sync with our Talanta Hela initiative. And so the number one sponsor of Iten International Marathon is going to be the Talanta Hela initiative. This is going to be a signature event of Talanta Hela. And under Talanta Hela, we are doing many other things. We have started the bottom-up inter-county football tournament. And I want to thank the counties of this region. Wamehusika sana. Elgeyo Marakwet, through your minister, Purity here, you took a lead role in the Talanta Hela program. Uasin Gishu, Waziri Ngendo, you have all worked very well to help us with this program. And the final of this cup, of the Talanta Hela Cup, will be on Jamhuri Day, when the president will award the winners. Good people, even as we build talents, and we are doing it everywhere, including through the Talanta Hela Digital Hub. Na kama haujajua Talanta Hela Digital Space, unaweza enda kwa simu yako, uende ile App Store, udownload Talanta Hela app. Mahali popote ulipo, unaweza kutupeperushia talanta yako na tutaichukua na tutakusaidia kuikuza through Talanta Hela Digital. But as we do that, let us fight doping. Doping is the biggest threat to Kenya's proud heritage in sports. And as has been said here, we are coming down hard on doping like a brick wall. Tutadili na wale ambao wanatumia madawa na wanahadaa vijana wetu. We are coming for you, especially training camps that are engaged in these practices. Will not allow you to mess up our proud heritage. All these great names we mention here, when you see Faith Kipyegon run, she's running and winning clean. Why do you want to mess up that heritage? Siku hizi mtu Mkenya akivunja rekodi ya ulimwengu, like Faith did the other day, like Kelvin Kiptum did the other day, inachukua muda mrefu to verify that record. It takes very long. Unaambiwa bado tunafanya verification. Because now all Kenyan runners are now under a cloud of doubt. We can't do that to our athletes. We have to defeat these good people. Tusaidiane tafadhali. Rais William Ruto ameamua hii vita anti-doping, there is no space for compromise. Na mimi niko hapa nitadili na nyinyi mundu humundu. Mundu humundu. We are not going to spare you. We have to win this war on doping. Let me finish by telling you that we are determined to honor our great sportsmen and women. Tayari tumezungumzia swala ya kwamba mambo kama usafiri wa our athletes. People like Faith here, people like Lorna here, they should be entitled kusafiri kwa hali ambayo inaenda na hadhi yao. So people like travel documents, diplomatic passports, and the conditions in which our athletes travel is something we have to deal with, and we are dealing with it. Hata viwanja vyetu hivi, viwanja vyote lazima tubadilishe majina, vipewe majina of our great sportsmen and women. Tumeanza na kule Green Stadium tumeibadilisha. Mkenya wa kwanza kushinda medali katika Olympic, the late Wilson Kiprugut Arap Chumo, tulizika yeye kule Kericho last year, I was at his funeral.
Tumebadilisha hiyo stadium, sasa tutaiita Wilson Kiprugut Chumo Stadium. Na hivi viwanja vyote tunavyojenga, we will give them the names of these great men and women who make Kenya such a great country. We will continue to do that. And let me just assure you that Kamariny Stadium has become the signature of incomplete pledges around our neck. It will be irresponsible of us to continue wearing this pledge around our neck like a necklace. And so I want to give you my very, very firm commitment today kwamba tumekamilisha mazungumzo yote, tumekamilisha matayarisho, na hivi karibuni tunatangaza kandarasi ya ujenzi wa Kamariny. Lakini hiyo kandarasi, najua Governor Wesley, you are lucky. Umetupa jiwe moja na ukapata ndege wawili, kwa sababu sasa hiyo Kamariny tutaishikanisha na hii Iten ground. And so we are going to do Kamariny in a bigger way than before, because as I have already announced, we are doing an elite training facility there. And that elite training facility will be constructed around the stadium. So you'll have a stadium and a training center at the same time. Alafu hii pia tutaimarisha so that our people can continue to make use of it. Na my brother Murkomen, tutasaidiana kwa sababu ninajua uko na capacity ya kutusaidia na drainage. The biggest challenge on this ground before we start works is drainage. Sasa we ile capacity yako utadeploy utusaidie na drainage, alafu sisi sasa tuimarishe kiwanja. So you asked for one, God gave you two. And let me assure you that the president has been very keen to fulfill that commitment as he is on fulfilling all other commitments. We are doing Ruringu, we are doing Ol Kalou, we are doing Marsabit, we are doing all facilities that His Excellency William Ruto committed when he was deputy president. And because of politics, he was undermined. We will make sure that those commitments are fulfilled. And first on that list is Kamariny. So count Kamariny done. I'll be coming back here very soon to personally do the groundbreaking for the construction of Kamariny Stadium. Nimalizie na kuambia tafadhali wananchi wapendwa, William Ruto alirithi Kenya ikiwa mahali pabaya. Uchumi ya nchi hii ilikuwa pabaya. Madeni, tulipata madeni, limbikisi la madeni which you cannot even mention. Imechukua muda kuelewa tu hata hali ilikuwa mbaya kufikia wapi. We are still discovering a mess. We inherited a rotten system. My plea to the people of Kenya today, trust William Ruto to fix this mess. Trust our president. You have the right man at the steering, and he has a good team of cabinet, of parliament. We will fix Kenya and put it on the right track. And I assure you that all the challenges we are facing today, cost of living, cost of fuel, this is a temporary challenge which we will fix in due course. Asanteni sana, hongera kwa washindi wetu wa leo, and may Iten International Marathon be truly international from now on. Asanteni sana.
Thank you very much. Tupigie makofi waziri wetu.
Asante, tupigie makofi. Asante sana. Asante sana. Nataka nitambulishe First Lady, alikuwa amekuja asubuhi akakimbia, alikuwa amechoka kuamka hapa. Sasa anaitwa Fiona Kiprotich. Asante sana. Back to you.
Thank you so much, Your Excellency. Asante sana. Nataka sasa tunaingia the last item and the final item, that is the award ceremony. Nataka tuende moja kwa moja kuna wale wakimbiaji wetu ambao tunataka sasa kwa tunuku zawadi. Nataka nikiwaita majina tafadhali tuje hapa mbele. Nikiwaita majina tuje hapa mbele.
Okay, sasa 10 kilometer women, 10 kilometer women from number 20, Naomi Chelagat, you copy Naomi Chelagat, please. Millicent Kemboi, Millicent Kemboi, Frida Ndinda, Stella Jepkosgei, Sheila Chebet, where are you? Or at least tafadhali very fast, because Sheila, where are you? All of you, we need you here. Alafu number 1, 2, 3 on that line. So, wapi Sheila Chebet? Upande huu. Miriam Chebet, Miriam Chebet ako wapi? Na Christine Chesire na Chemutai Belinda. We need you here. Belinda Chemutai, where are you? Asante sana. Vivian Meli, Vivian Meli, Brenda Tuwei, Sela Chepleting, Edna Kibiwot, and Dorcas Kimeli, na Christine Kiyogo, Gladys Kwamboka, Sylvia Chelelgo, Elida Chelimo, Chepkemoi Lois na Rita Chelagat pamoja na Aurelia Kiptui na Sheila Chebet. Kujeni hapa. Lakini tunawahitaji Miriam Chebet na Christine Chesire na Chemutai Belinda. Where are you? Please hurry up.
Nitaomba DG wetu Her Excellency Professor Cheserek, nitamwomba Women Rep wetu Honorable Ngelechei na CS wetu Honorable Rael Chebichi. Na kama ameondoka,
Very good.
nitamwita mama wetu wa county First Lady aweze kuja hapa.
Number 3.
Nambari la tatu,
Number 2, Christine Chesire. Wapi Christine? Christine Chesire, be here very fast. Please, Christine. Number 3, Chemutai Belinda.
Chemutai Belinda, tafadhali.
Chemutai Belinda. Chemutai Belinda yuko hapa. Wapi makofi? Tupige makofi Chemutai Belinda on 10 kilometers. Chemutai Belinda. Number 2, Christine Chesire. Christine Chesire. Nambari 1 kwa hii category tuko na Miriam Chebet. Wapi makofi ya Miriam Chebet? Tumshangilie tafadhali.
Tafadhali wale ambao wako na dummy checks, tafadhali ninaomba muje hapa. Nambari la tatu tutapewa na women rep wetu. Karibu Mama County uweze kumtuza bronze medalist wetu wa Iten International Marathon. Huyo ni mshindi wa pesa nusu milioni. Dummy check tafadhali. Women rep. Nambari la pili
Hawa ni 10K.
ni 10K, 10K, 100,000, 75 and 50,000. Nambari la pili atatuzwa na DG wetu.
Asante Mheshimiwa Deputy Governor.
Tafadhali nitaomba wageni wetu wa heshima mtazame pale, kuna kamera zetu zote. Na First Lady wetu ataweza kumtuza nambari la kwanza. Na mtazame kamera, nimeambiwa na watu wa media.
Very good. Wakati tunawapatia wakina dada hawa, wanaume pia K, 10K.
Number 4, number 5.
Number 4, number 5, tafadhali tuje hapo number
Tutawatuza bado. Tafadhali wale ambao wanasimamia zawadi na wahitaji kwa mbio sana.
Vivian Meli, number 4.
Kuja hapa hivi number 4, number 5.
Upande huu, upande huu. Number 4, this other side. Number 5, Brenda Tuwe.
Nitaomba legend wetu Mary number 4 na number 5, na mgeni wetu wa heshima, sisi tukiwa Iten International Marathon tunatuza hadi nambari 20, our first 20 athletes.
Brenda.
And for this edition, we are doing 80 athletes. Pesa mfukoni. Mary Keitany, tafadhali tuwatuze, tuwatuze.
Sela Jebleting, be there. Sela Jebleting.
Tafadhali wote tujipanga hapa kwa ajili ya medali.
Edna Kibiwot, Edna Kibiwot, Christine Kiyogo, Gladys Komboka, Sylvia Chelelgo, Elida Chelimo, Chepkemoi Lois, Rita Chelagat, Aurelia Kiptoo, Sheila Chebet, Stella Jepkosgei, Frida Ndinda, Millicent Kemboi na Naomi Chelagat.
First 20.
That order. Wanaume tafadhali behind here. Wanaume tunahitaji
Wanaume wakuwe hapa. Naomba dummy checks tafadhali, hatuwezi kuwaweka wale viongozi pale. Naomba dummy checks.
Ruben Logolosiwa. Logosiwa uko wapi? Weldon Langat. Weldon Langat. Joanna Erot. Joanna Erot. James Kipkoech. Amos Kipkurui. Bravin Kiprop. Patrick Kipkurui. Nashon Cheruiyot. Timothy Kibet. Mko wapi? Where are you? We need you here very fast. We have little time kwa sababu mvua pia inaweza nyesha. Hilary Kipkoech. Wapi Hilary Kipkoech? Domongole Frederick, Shadrack Kipchirchir, Alex Cherono, Asbel Cherono, Kelvin Kibiwot, Edwin Konyo, Amon Lagat na Edwin Kibet Kiptoo pamoja na Enosh Kipruto. Enosh Kipruto, where are you?
Nitaomba karibu tunamaliza, wote wanapata medali ya kilomita 10 na nambari wetu watatu atapata 50,000, 75,000 na 100,000 baada ya kupita ile kazi ya CEO wetu Madam Sara ya Hadak.
Number 10, Gideon.
Wakishamaliza sisi tutawatuza. Nitaomba tuweze kupata vijana wa kilomita 10,000. The men, number 3, number 2, and number we can follow. Now the first 3 men, 10K.
Thank you very much. Number 3, Joanna Erot. Joanna Erot, panda juu, number 3.
Number 3, Joanna Erot.
Weldon Langat, number 2. Weldon Langat.
Nitaomba Mheshimiwa Seneta wetu Kisang aweze kukaribia hapa. Nitaomba CS wetu Weasley na Mheshimiwa Adams Kipsanai.
Haya, nambari 1 kwa hii category ni Ruben Longosiwa. Nambari 2, Weldon Langat. Namba 3, Joanna Erot. Tuwapigie makofi. Let's all appreciate them, ladies and gentlemen. Pige makofi, asante sana. Congratulations.
Tafadhali tuwape medali waheshimiwa hao ili waweze kuwavalisha. Seneta wetu ako tayari kupeana medali ya namba 1. Medali tafadhali, medal.
Wapi number 10, Gideon Kiprotich. Wapi Gideon? Gideon Kiprotich. What? Did you hear? Very fast.
Thank you so much. You are standing with the champions. Kindly take a photo with all the champions. Mshuke, msimame hivyo. Nitaomba picha moja muweze kuchukua nao. 42 kilometers women. Na wale wanaume wengine tafadhali tusimame hapa tupewe medali.
All the men.
Msonge na timu yetu ya kutuza, tuendelee na zile medali.
Number 4, James Kipkoech, Amos, Bravin, Patrick, Nashon, Timothy, Gideon. Yuko wapi Gideon amefika? All right. Hilary Domongole, Shadrach, Alex, Asbel, Kevin, Edward, Amon, Edwin and Enosh. Mpaka number 20. Sawa.
Asante sana, tutachukua 42 women. Wahisani wetu wamekuwa waziri, wamekuwa wazuri sana. Unaona wako na gift packs, unaenda nyumbani na majani ya Sisibo, unaenda na umbrella kutoka Windsor Hotel. Yaani unaenda nyumbani tu ukikimbia Iten International Marathon unaenda nyumbani na kila kitu. Asante sana. Wacha tuende katika 42 women. Tafadhali.
42 kilometers women. Naomi Chepkorir. Naomi Chepkorir iko wapi? Lina Kaino, Caroline Kimosop, Sophia Chesir, Sharon Kosgei, Joy Kemuma, Rael Kimayo, Sheila Kemei, Winnie Chepkosgei, Mercy Kitu, Anna, anaitwa Ann Bokoswa, Nancy Arusei, Justina Chepkoech, Viola Cherotich, Phyllis Chepkosgei, Frida Lobeba, Faith Kimutai, Valerie Yego na Ruth Chepkemboi pamoja na Lydia Cheptoo.
Hawa ni top 20, nipatie nambari la kwanza, mbili, tatu.
42 kilometers. Number 1, number 3 ni Caroline Kimosop.
Namba 3 ni nani?
Wapi Caroline Kimosop?
Nitaomba gavana wetu, gavana wa The Source Nandi County, Mheshimiwa Winjit mwenyewe aweze kuja kutoza marathoners wetu.
Caroline Kimosop.
Nitamwomba Mheshimiwa PS wetu Engineer Tum aweze kuja kuwatuza zawadi, na kwa heshima kubwa niweze kumwita waziri wa transport aweze kumtuza yule millionaire.
Lina Kaino. Lina Kaino, Lina. Lina, where are you? Na Lina, where are you, Lina? Lina Kaino. Alafu nambari 1 Naomi Chepkorir.
This is now the marathon.
Naomi Chepkorir, the winner for the 42 kilometers women.
Huyo ndiye mwenyewe sasa.
Tafadhali. Number 2, Lina Kaino. Wapi Lina?
Nitaomba medali.
Wapi nambari?
Nataka nambari la pili na nambari la tatu.
Lina Kaino. Lina Kaino, 42 kilometers. Where are you? Number 3, Caroline Kimosop.
Lina Kaino,
Caroline Kimosop, number 3. We need you here very fast. Lina Kaino. Wapi Lina? Wapi Lina?
sisi tushatuzwa, tunaweza kutembea.
Naona ndio wale wanatembea kule polepole.
Details zenu zitachukuliwa.
Sisi wengine nafikiri kama tumepata zawadi. Asanteni sana. Thank you very much. Lina Kaino, where are you, Lina? Harakisha hapa kabisa Lina. Lina Kaino, Caroline Kimosop waje hapa mbele. 42 kilometers. 42 kilometers, we are ready. They are ready, ready. Tafadhali Lina, where are you?
Chairman wangu wa Eke ananiambia kwa sababu tulichukua muda mrefu ikawa wakimbiaji hao wakaenda wakapumzika.
Alienda pia kufanya doping.
Wamefika, asante kwa hiyo heshima.
Wapi Lina Kaino?
Nambari la tatu,
Number 3, Caroline Kimosop wako hapa sasa.
Caroline Kimosop atatuzwa na gavana wetu wa Nandi. Nitaomba uweze kuchukua medali yake, medali ya bronze.
Number 4, njoo hapa.
Nambari la pili,
Sharon.
nambari la pili atatuzwa na PS wetu Engineer Tum. Asante kwa hiyo heshima. Hii ndiyo ile marathon yetu ya Iten International Marathon. Asante sana PS wetu. Na mwisho kabisa atazawadiwa na waziri wetu wa transport.
Right. Sheila Kemei.
Huyo ndiyo milionea wetu.
Winnie.
Nitaomba dummy check ya namba 3 iweze kupewa gavana wetu wa Nandi.
Winnie Chepko. Mercy Chepchumba.
Mercy Kipchumba.
Dummy check yetu ya nambari 3 iweze kupeanwa kwa gavana wetu
Anna Bokos kwa Anna
500,000.
number 11.
500,000.
Number 12, Nancy.
Hiyo dummy check iweze kupeanwa kwa gavana wa Nandi ili aweze kupeana pesa hizo.
Nancy Arusei.
Na ninaambiwa ya kwamba kamera zetu sisi tumeizuia.
Nancy Arusei, njoo hapa please.
Asante gavana na asante kwa Caroline Kimosop. Nitaomba pia aweze kupeana zawadi ya nambari la pili,
Oja Sinda, asante. Fiona Cherotich. Fiona. Phyllis.
na nitaomba nambari la kwanza aweze kushuka tu ili aweze kufika na
Phyllis hapa. Frida. Frida hapa. Faith Kimutai.
shuka tu kidogo kwa sababu nataka hiyo ionekane.
Valerie.
Kuja tu hapa ili uweze kutuzwa na waziri wa barabara milioni 1.
Valerie. Valerie hapa. Faith. Faith. Ruth.
Anaitwa Naomi Chepkorir.
Lydia, Lydia. Lydia hapa.
Hata furahi hajaamini. Asante, nitaomba wote washuke waweze kuchukua picha. Bado mko sawa? So viongozi wasonge kidogo ama wakuje pale.
Wapi Ruth Chepkemboi?
Tafadhali tuingie pale. Asante. You are the experts in that field na tunawainamia. Wabaki peke yao kwa sababu hao, huyu naambiwa anafunikwa uso.
Wapi number 19 Ruth Chepkemboi na 20 Lydia Cheptoo. Okay, for the men now, get ready.
Asante sana. Hawa ndio mamilionea katika Iten International Marathon awamu ya pili, na vile mmesikia waziri amesema pesa sasa zitakuja hela, so tarajia hela hizi zitapanda kwa awamu ya tatu.
Thank you very much.
Asante sana. Nitaomba tuweze kuwapatia timu ya waziri, injinia na gavana wetu waweze kupeana medali kwa wale top 20.
Top 20, kujeni trophy.
Top 20 engineer.
Thank you. Thank you, Waziri. Tuko na 42 kilometers men, 42 kilometers men. Ukisikia jina yako, fika hapa mara moja.
Asante sana.
Luke Bro, Charles Kimeli, I want you here very fast. Luke Bro, njoo hapa.
Chamasta Hoteli inahakikisha kwamba hawajanyeshewa.
Charles Kimeli, Edwin Yator,
Asante. KC sema shika bag uweze kubeba ile mzigo kidogo.
Edwin Yator, Richard Ruto, Richard Ruto, Kiprop Kimutai, Peter Koskei, Ruben Navi, Ruben Navi,
Asante sana. Asanteni sana, nitaomba tuweze kusonga.
Ruben Navi, Alfred Kipyego,
Asanteni sana champions. Nitaomba tuweze kusaidiwa.
Alfred Kipyego, Duncan Kiptum Cheruiyot, Duncan Kiptum Cheruiyot, fika hapa mbele mbio sana. Henry Koskei, Henry Koskei, tafadhali.
Wanaume tafadhali, nipewe wanaume, kina dada tusonge.
Nathan Kioko, Sakong Ndiwa, Robert Mayo, Emmanuel Ndiwa, Elisa Kibet, Abraham Kibiatich, Samuel Komon, Julius Kiptui, Frederick Koech na Wilson Kiprop Tuitoek. So nataka nambari 3.
Aliyechukua nambari la kwanza mwaka jana alinunua shamba akajenga, akatoka rental akaenda kwake. Wote wawili, Chepchirchir na Naibei.
Nambari 3 Edwin Yator, nambari 3 Charles Kimeli, nambari 2 Alafu nambari 1, the winner of the 42 kilometers Iten International Marathon, Luke Kiprop.
Changamoto kwenu.
Tupigie makofi kabisa. Let's appreciate. Thank you so much, Luke Kiprop.
Niruhusu niweze kumkaribisha gavana wa Baringo, Gavana Cheboi, ni gavana wangu, Gavana Wesley Rotich, na waziri wetu, mgeni wetu wa heshima, Mheshimiwa Ababu Tera Namwamba. Gavana wetu kutoka Baringo atatuza nambari la 3. Gavana wetu, gavana wa Iten International Marathon atatuza nambari la 2. Na champion wetu wa Iten International Marathon awamu ya pili atatuzwa na waziri wetu wa spoti, waziri wa masuala ya vijana, spoti na uchumi ubunifu.
Wapi Emmanuel Ndiwa?
Our medalist for the second edition.
Emmanuel Ndiwa? Number 14. Wapi number 14? Emmanuel Ndiwa? Where is Emmanuel Ndiwa? Please. Hurry up. Waziri, take over the award ceremony.
Nitaomba gavana wetu wa Baringo Cheboi, mheshimiwa, aweze kupeana kwa nambari la 3. Mheshimiwa, tuko pale mbele na makofi jameni, nani hapa na huyu?
Wapi makofi? Wapi makofi? Tufurahie kabisa.
Asante Edwin Yator na mheshimiwa wetu gavana wa Baringo. Gavana wetu kutoka kaunti hii ya mabingwa atapeana 750,000 kwa nambari la pili. Trophy. Asante gavana wa raia, gavana wa mabingwa Charles Kimeli, ambao ni our second top today. Na ya mwisho itapeanwa na mheshimiwa wetu waziri wa masuala ya vijana, uchumi, ubunifu na spoti. Asante. Nitaomba tuweze kupata picha.
Asante sana, tunaendelea sasa.
Nitaomba tuweze kupata ile picha rasmi, na ninaomba ya kwamba upande juu tusonge tu kidogo, tupatiane hii picha ni ya mamilionea tafadhali. Tusonge tu kidogo, mamilionea waonekane. Nitaomba zawadi zetu zote ziwekwe chini, kisha mtachukua ile dummy check.
Asante sana, we are very happy.
Tunataka kupata zile picha za mamilionea, na nitaomba gavana wetu aende nambari la pili.
Very good. PS wetu asimame hapo, asante. Ah, thank you. Chukua nzuri.
Asante. Sasa nataka Chukue ile picha. Waziri Murkomen, nitaomba uje pale, lakini kuna picha bado hatujapika, na nitaomba mchukue ile picha ambayo itaenda katika gazeti.
Nakumbuka bado tuko live, we are still live in Kass TV na KTN, tuko live, so thank you very much. Asanteni sana wadhamini wetu, sponsors.
Kuna picha moja naomba mheshimiwa wetu waziri wa sport aweze kusimama na nambari la kwanza, gavana Cheboi aweze kusimama na nambari la pili, na gavana wa Elgeyo aweze kusimama na nambari la pili, kwa sababu hiyo picha ndiyo tunakosa.
Alafu baada ya zawadi hii yote, gavana wa Elgeyo Marakwet County kuna zawadi yake hapo kwenye jukwaa. Kuna zawadi kubwa hapo kwenye jukwaa, courtesy of Safaricom, Your Excellency Honorable Wesley Rotich. Just immediately after this, you will remain upande kule juu nambari 1. Mwanariadha Remi Limo, tafadhali kutana na race director Tiren.
Kuna watu hawaonekani, tafadhali muhakikishe wanaonekana, alafu mtaniambia. Kuja mbele nambari la tatu kidogo, huko nyuma sana. Nitaomba sisi tutashuka viongozi, nao nambari la tatu peke yao watabaki juu. The three at least will remain. Tusonge kidogo, mtashika hizo pesa peke yenu, hapo tu peke yenu.
Kumbuka baada ya kupatiana zawadi, tukimpatia Wesley Rotich governor, sote tutasimama ili tuweze kufunga. Na wanabendi wetu wako tayari.
Asante, wacha niweze kuomba tuweze kupatia zawadi. Nitaomba wageni wetu tunataka kuwatuza zawadi kidogo. Nitaomba tuweze, naomba gavana wetu kwa sababu yeye ndiye host. Gavana wetu tunataka kuwatuza wageni wetu, na nitaomba mgeni wetu wa heshima aweze kuja mbele aweze kutuzwa na gavana. Hapa tu useme ulitoka Iten. Waziri wetu wa barabara tafadhali. Waziri wetu wa barabara, PS wetu Engineer Tum, magavana wenzake, gavana wetu wa Nandi, the source. Na gavana huyu alisimama na sisi katika ile inaugural, alikuja kutoka mwanzo. Tutakuja inaugural yako. Asante sana. Watu wasipite mbele tafadhali. Gavana wetu wa Baringo, gavana wa Baringo, ya gavana. Kisha nitaomba DG wetu aweze kuendelea kuzawadi wageni wetu wengine. Seneta wetu tafadhali, mheshimiwa wetu.
Piga picha tafadhali. Alafu mheshimiwa, nafikiri tutafunga tu na bendi na wimbo wa taifa alafu tuondoke please. Naomba kila mmoja asimame sasa. Wapi? Kila mmoja asimame ili tuweze kuondoka please.
Naona sasa wakati tunaenda kufunga sasa. Wapi governor wetu? Asante governor, nafikiri Safaricom. Very good. Simameni tafadhali, wimbo wa taifa. Thank you very much. Asante sana. Naona waziri wetu sasa wanaelekea kule. Thank you very much. Tuendelee polepole burudani sasa. Asanteni wana walinda doria wetu, askari wetu wote. We thank you so much and God bless you. Tukutane kule Butere, Hamptons Hospital Butere, Sub County, Kakamega County. Tukutane tarehe 16 kule Butere. Asanteni sana. Thank you.